Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
But hakuwa neti akiwa nje.
Ah, mtupe.
Yeah.
Alinirusha, sikudanganye.
Yeah.
Ndrendende last year April.
April.
Last year April. Kuna jamaa, ngoja.
Unavuta reference. Ndio hoja nikupute nakumbuka.
Ngoja, ngoja.
Wewe unaingia hivi anakuja na kukatia na kwambia ni aje buda, si unipatie tissue, nikupatie nikurudishie raia. Wewe unajua anamaanisha nini?
Yeah, kurudisha raya ni
Itisho aje?
Kurudishwa raia ni akuwekea umpatie ladha.
oh, shimo mbaya ni ya nyoka.
Mm.
Zile za
Pala kidogo hivi umehangaika, mateso imekuchapa jela, uone ai kuna Muislamu ametoka watatu.
Mm.
Unasema hapa kwa Waislamu wanaachiliwa sana.
Kwa Paulo na Sila aende.
Nimeona hawa Waislamu.
Yeah.
Ya Paulo hawasababishi.
Hawa Waislamu.
Yeah.
Eh.
Ai, hapa hii dini inaachilia watu. Dua dua.
Mm.
Unasikia acha nikapiga dua. Unaona jamaa ameslimika. Ukikaa kwa Waislamu hapo umepiga dua hapo kila siku.
Mm.
Ai, unaona kesi yako inaenda mbaya. Kesi yako bado itoi.
Mm.
Unaona kuna Mungiki wako pale. Hadi Mungiki
Mm.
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 tumepitia.
Wakiao.
Unaona Mungiki wako pale makia.
Mm.
Si mimi ya babake ndo ameniweka hapa. Na mimi naumia hapa.
Mm.
Sina watu wetu wenye wananitembeleaga. Sina pesa ya chakula.
Mm.
Sina pesa vile. Sina matishu. Sina nini.
Mm.
Nikamwambia habari yako ndugu yangu. Pigia babako simu.
Mm.
Shika simu.
Iko Nini.
Iko nene.
Eko nene.
Iko nini?
Episode 635. Tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yep.
Yeah.
Yeah, na leo tuko na Ndrendende.
Mhm.
Ndrrr.
Yeah, ni aje buda jo?
Poa sana mtu wangu.
Yeah. So wewe of course uko na a criminal past. You used to be a criminal. Unajua ujitetea, oh, I was innocent. Lakini unajua nyinyi wote nyinyi sema mlikuwa innocent.
Sikujitetea.
Eh?
Sikujitetea, by the way, it is true, I was innocent.
Hakuna kitu kama hiyo.
Umejua ubaya wa Kenya, wakionaga kijana wanaonaga tu yani wewe ushaingia jela, wewe ni criminal.
Mm.
Okay, wacha nikuulize.
But
Ushaisikia msee yote ameenda jela akasema yuko innocent? Nyinyi wote nyuaga innocent. Yaani akasema yuko guilty.
okay. Okay, mmoja acha nikwambie kitu moja, jela ni place yenyewe.
Mm.
Once umeingia, hata kama ulikuwa umeiba nyanya ama hata kama umeingia innocent, wewe uko guilty till proven, uko innocent till proven guilty.
Mm. Mm.
But jela, sisi tukiingia ndani ya jela inakuwa umetenda.
Mm.
Wewe huwezi ingia jela saa hizi, tuseme umeingia jela, alafu uanze kuambia msee sijafanya.
Mm.
Juu mwenye amekuleta hapo ni nani? Hujaletwa na umeletwa na Kenya Police.
Yeah.
Kwa hivyo wewe tuseme haukushikwa kwa kanisa ndo uletwe hapo.
Mm.
Kwa hivyo kuna something bad umefanya huko nje ndio maana umeletwa.
Mm.
So jela huwezi jitetea ya kwamba you are innocent.
Mm.
Juu waizi wanaogopana.
Mm.
Ona mwizi na mwizi wanaogopana. Sasa jela kunago wizi.
Mm.
Jela kuna vitu zinaitwa virago.
Yeah.
Virago ni ile mzigo yako.
Mm.
Ile mzigo yenyewe mimi niko na tissue, Colgate, vest, sabuni na niko na nguo kunguru. Kunguru ni hizi uniform za jela
Yes.
Mhm.
za kubadilisha. Na kwa nimeziang hapa.
Mm.
Jela bado hapo unaweza ficha do, hapo unaweza ficha vitu zako za maana zenye mfungwa mwingine anahitaji.
Mm.
But hata kama alikuwa jambazi sugu, hata kama alikuwa terrorist, hata kama alikuwa nani, na mnaishi kwa block na mtu kwa mtu 60, hawezi fikia kirago yako. Because if they get you, you will never claim that you are innocent.
Mm. Mm.
Mwizi anajuaga wewe ni mwizi. Bora pale ni kwa waizi.
Mm. So hakuna mwizi anaibia wezi wengine?
Mwizi ni ngumu aibie mwizi mwingine, lakini mwizi anaweza ibia askari.
Mm.
Askari jela anaweza danganyika, juu mjua askari jela pia wako na njaa.
Mm.
Unapata askari jela anategemea sisi wafungwa saa zingine.
Mm.
Unapata mfungwa na lazima dake mkwanja, unaelewa?
Mm.
Kusurvive. Sasa zingine unatumiwaga hapo kwa simu yako ati tuma kwa hii namba,
Mm.
Yeah.
usitume kwa hii.
Mm.
Saa zingine unaambiwaga this is Major Ken, we are doing recruits and please send your details.
Wewe ukiwa na tamaa ujaribu kufuatilia juu uko na mtu mwenye hana kazi, hiyo inakuwa sisi ndio tunapiga hiyo job.
Hii call center iko huko nini?
Ya call center iko huko.
Okay.
So hule askari jela amekuja pale anafungiwa mchana mzima. Ndio unasiaga askari jela ndio mfungwa kuliko mfungwa. Amefungiwa mchana mzima buda. So akifungiwa mchana mzima pale, ule jamaa atasol saa ngapi? Na kona wife na watoi yuko kwa kambi. Ana time ya kuhustle. So the end of the day anategemea huu mfungwa. Anataka huu mfungwa hata heri apate ka kitu amkate KRA, amkate yani ushuru. Unaona? Unapata mfungwa na dakika mkwanja. Kwa majina naitwa Mr. Patrick Mwaniga kutoka makao makuu hapa Safaricom hapa jijini Nairobi. Mimi ni promotion manager upande wa M-Pesa department. Nimekupigia simu siku ya leo kukupasha habari njema ya kwamba nikiangalia katika data system zetu za kompyuta umeweza kujishindia katika kompyuta zetu, umejishindia bonus ya 100,000 Kenyan shillings. Congratulations. Mkenya analia, hey! Pesa hiyo unaipokea saizi baada ya dakika 2 punde utathibitisha wewe ni mwenye nambari. Unatumia huduma yetu ya M-Pesa eh. Mwisho ilikuwa ni kutumia ama kutuma. Na saizi unajua askari amesimama hapo. Unaelewa? Askari anaomba at least pia wewe upige huyu jamaa. Ndiye adish. Umeelewa? If you go to Rome, do what the Romans do. Pia maskari wanapitia mob. Wanafaa tu waangaliwe pia bini za watetea. Juu pale hivyo askari jela pia waangaliwi. So the end of the day wanafinyilia wafungwa.
Yeah.
Na wafungwa pia wanafinyika. So unapata ukidaka ile mkwanja, unafika mahali unatoa mtu, unatoanisha mtu, yeye ameconcentrate. Weka pin number, unaona afande ameconcentrate. Inakwambia nini? Authorization accepted. Unamwambia imeruka. Anakwambia shit, na ni afande. Sawa? Yaani mboke hajatoa. Lakini kama ni imeitika, hata afande anakupigia makofi badala wewe mfungwa mwenzako. Anaweza kwambia imeitika. Juu mjua nini? The end of the day hata kama umenyang'anya mtu hata hapa raia, mjua pale hivyo ni hell. Pale ni dunia ingine. The only way of surviving ni wewe kuwa na simu, nyang'anya mtu uko nje. Juu hakuna mahali atakupata. Umeelewa? Huko ndo mahali CID kama alishakutupa ndani ya jela, hawezi kukutoa. Askari Kenya Police akishakutupa ndani ya jela, hawezi kukutoa. Pale hakuna kamera, hawezi kukutoa. Pale hakuna kuchukua video, hawezi kukutoa. Na wafungwa wanajua hivyo. So unapata wamenyang'anya hata mheshimiwa, mtu mbigi amenyang'anya. The end of the day at least huyu askari anaenda na pesa yake, anaenda kupatia, anapatiwa hata kama ni dhao. Aenda fanye nini? Abai watoi food. Umeelewa? So inaendelea hivi ndani kwa sababu hiyo ni life ya mfungwa. Ndio survive. Unaona? Jela ni place funny sana by the way. Afande unaweza survive na afande. Huwezi nyang'anya mfungwa mwenzako lakini unaweza nyang'anya afande.
Unanyang'anyaje afande? Si baadaye anafaa kukuaktia jo, like, yeah? Robo we ndio msee ume grow up in the streets of Ziwani. Ushaisikia kama mategi wa Ziwani wakisema walinyang'anya afande?
Walirusha fande. Ndio nasikia kwa Ndrendende hapa. Mi hata Ndrendende ashanirusha mi mwenyewe.
Yeah.
Yeah. Ashanirusha.
Yeah.
Yeah.
Wapi?
Walai
But hakuwa neti akiwa nje.
Yeah.
mtupe.
Alinirusha, sikudanganyi.
Yeah.
Ndrendende last year April.
April.
Last year April. Kuna jamaa ngoja.
Unavuta reference. Ndio hoja nikupute nakumbuka.
Ngoja, ngoja.
Karen. Karen pale nini?
Pale Java.
Java. Hapa nini? Sikukurusha ulibongeshwa. Sikurusha ulibongeshwa.
Lakini si nilicheza.
Wewe ni mtrue na God akuongezee.
Thank you.
Kwani
Mimi sasa mimi napenda kuishi na waseka wewe.
Hebu feel a scene, unajua
sasa tuko interested na hii story.
Hapana mambo ya
Sina kwambia hii movie ni series.
sisi wenye
hivi, si ni watu wa barabara
So nini li happen?
tumekuwa away from crime, feel a
sisi.
Akurushwa.
scene.
Huyu tulikuwa naye meeting. Na hiyo meeting yeye mwenyewe akasign.
Aha.
Sasa alisign, mtu amesign hajanyang'anywa.
True, true. Lakini haukunipiga pia mtupe msanye. Si nilikukalisha nikakwambia hebu niambie tu kweli, ukinitupa mimi ndamezea.
Haikuwa mtupe.
Na
Sinikwambia kuna kitu msimezei Kanairo.
wewe ni mtrue.
Nikakumezesha mpaka base za area yenyu.
Ukanionyesha shimo kila mahali nini nini.
Mashimo kila
Nikakustuka, nikakuangalia, nikajiuliza na hii ni nyang'waro gani?
Sasa si tunajua tuna
Huyu pia ni Otero kama mimi, hali yake hali yangu. Nikasema hii movie ni series.
Mm.
Nikasema aje, wacha tupatane na huyu mzee episode 2. Sasa ndio episode 2. Iko sawa buda.
So nyi wawili mlikuwa mmeenda kupiga kare na
Movie ni nakumbuka by the way.
Si
Amenivutisha reference.
mi najua nangoja waache kubonga ndio tupatie hii story. Kwa sababu si tunasikia tu parts kidogo kidogo.
eh.
So mlipatana wapi?
Mi nilikuwa unajua tu mi area za kipunk pia lazima tutembee. So nilikuwa hapo juu napiga tu kawa yangu.
Mm.
Kahawa. Oh, okay.
Ni setting.
Piga
Soft life, eh?
Setting, ni setting.
kofi, soft life. Soft life lazima.
Soft life, yeah. Yes.
Kidogo Ndrendende ametokea. Ni aje jo. Nikaona tu yani jamaa tu kwa hii mbogi yote tu ameona tu mimi. Kakama kuna mimi kwanza kaanza kujisifu vile ndo Ndrendende.
Lazima ujisifu kwa hii maisha, lazima.
Kamwangalia. Kaambia bro jo, ukianza kuniletea matitle hapa mimi nikitoa zangu utatoroka. Kidogo jo ati hapana si hivyo jo. Unajua nimeangalia hapa niko na wendo mtu unaweza chapiana, at least wewe ndo unaweza chapiana na wewe kiasi.
At least anakadi anaweza kuwa security yangu, anaweza kuwa yani kwa hii movie, yani kwa hii movie naona angalia bodyguard anaweza kuwa nani.
Mm.
Alafu nikamwambia jo brother, kuna ndetizi mambo za town. Mi jo ndo nazimezea. Akaanza kuniambia oh sijui nini vipindi.
Vipindi.
Nikamwambia jo hizi vipindi re nimezisikia mpaka nimechoka. Kidogo akanikamza kwanza unatoka area gani? Juu ndio hiyo lugha si ya hiyo area. Unajua mimi naweza shift kwa ile kilami, unajua ile kilami ya huko. Ile ya huko ya uptown, ile coffee house.
Ile ya coffee house. Eh?
We
Kaniambia
are kunyoing some kahawa, eh?
Yeah. As guys pull up.
us guys kulo. Akaniambia area yake. Nikamwambia hiyo area kwanza ule Doni.
Doni.
Nikamwambia unajua chini ya mnazi, unajua wapi wapi wapi.
Akaniambia, huyu msee aliniambia mpaka watu wa ndani wa Doni wenye hata nikitoka kuachana na yeye naenda kupatana nao.
Mm. Mm.
Immediately.
Oh.
Yeah.
Yaani alinishow. Okay, yani ilikuwa
Mpaka MCA wake.
aliniambia watu nikitoka hapo naenda kupatana nao. Nikajua Nyang'waro ni msee mtrue. By the way, the guy is good. Hatukukosana.
Mm.
Haikuwa ni ubaya.
Yeah.
Tulipatana naye, damu yangu ikapimika mlike tu, yani kwa katikati ya ushaona ile wenye nasemaga wewe ndio maua ya rose katikati ya mikonge.
Mm.
Yeah.
Yani you are the rose flower at the scent of sisal.
Mhm.
Unaweza ambia demu wako siku yote she's the rose flower at the scent of sisal.
Mm.
Sikia, zile, check.
Yani anaonekana katikati ya
Mi
Zile line work jela.
mikonge.
Hizi sasa mwafe.
nikimtolea hizo anajua.
Hizi ndo zinaitwa gangster love.
Eh.
Si zile zako zile, unajua ile area mwafe, ile area kutokaje huko malipa watu walichomwaga huko.
Eh.
Wapi uko tena?
Mali Lot aliambiwa usiangalie nyuma.
Gomora.
Goma Sodom.
Unajua Mwafu ndio governor wa Gomora.
Eh.
Anaitwa Jiji Mwafrika siku hizi. Governor of Gomora Mwafrika.
Walai.
Mwambie hebu mpate mfundishe hizo lugha tena.
Walai. Mwafu anafaa kwanza, Mwafu sijui kana anaendaga hata mtaa. Mwafu wewe unashindaga tu hapa ama unaendaga mtaa?
Mi siko ubaya, lakini unajua ni ile design iliishi kwa poverty, so mutry kuavoid poverty yani. Nakaga zile za angalia kaa National Geographic.
Walai Mwafu.
Sienagi mta sita kudanganya, like hiyo mufil kaa nitaingia nisitoke.
Walai Mwafu. Poverty.
Iku call back, eh?
Eh.
Mwafu. Enyewe poverty ni kitu real.
Mm.
Nilikuja nikagundua real. Kuna watu wawili wapendanagi. Una maskini na tajiri. Hao watu hawajaipatana mbele ya Mungu. Oh, maskini anaongelea tajiri, huyu jamaa anaringa siku hizi, na tulikuwa tunamuona hapa juzi anaendesha hiyo gari yake kubwa. Hata jana haijaoshwa, ilikuwa imetoboka tairi pale, hatukusukuma. Wewe tajiri uringa, huyu jamaa anaringa. Huyo ni maskini anabonga. Tajiri naye anasemaje? Huyu jamaa ataogagi. Ananichomea. Umoja tajiri ndio mwenye atakwambia ukikam kwake atakwambia stand there, I'll call you. Sasa hapo ndo elewanage na maskini. I will call you. Alafu wewe maskini amesimama hapo, maskini anampimia, anasema ataniita. Unashindwa ataniita saa ngapi? Una medi, una medi, una medi. So these people are two different people. Unaona? But kuna kitu moja Big Ted ashaniambiaga.
Na nika understand. Big Ted ananiambiagaje, kuna siku nishakutaga Ted, nilikuwa na shida kulipa rent.
Yeah.
Akanibeba na gari kutoka Panafric, akanipeleka, tulikuwa nda State House Road. Sijui alikuwa na shida gani State House. Ted akaniambia kitu, akaniambia, Andre, unalipa rent do ngapi? Nikamwambia 13,000. Akanambia, Buda, mtu anaweza ona ni kama mimi nimejaa. Lakini unaona hiyo 13,000 yako ndo milioni zako. Lakini mimi naweza kuwa niko na do, niko na mamilioni, lakini hiyo milioni unaweza relate na hiyo 13,000 yako. For now, wacha nikuoneshe. Akapiga simu ya kwanza. Nikiwa tunaye kwa gari, tunaenda, tuna drive, tunabonga. Akauliza dem ni aje, ulikuwa unadai do ngapi? Ati 2 million. Haya, nitakuwekea jioni. Hivyo ndo nilimaliza hiyo conversation. Akakata, akapiga ya pili. Tukiwa tu kwa gari hii yake ya grey. Akakuja akamwambia unadai do ngapi? 7,000. Akaniambia ni do ngapi nadaiwa? 7 million. Hiyo ni do ngapi? 7 million plus 2 million, 9 million.
Oh, hiyo ni 7,000 miles. Hii ya mwisho ilikuwa 7 million.
It's not 7,000, 7 million.
7 million.
Akanambiaje? So, wewe unadaiwa 13,000, mimi nadaiwa 7 million. Hiyo 7 million inanipatia stress vile 13,000 inakupatia stress. But wewe ukiniona nimepiga hii suti yangu, utaona ni kama sina hiyo stress. Umeelewa? So hii life, by the way, aliniambia kitu kingine ikanipeleka, ikanichanua haraka sana. Akaniambia usiwahi dhani mtu mwingine ana hiyo uzito. Kila mtu ako na hiyo uzito. Even though aliniokoa, lakini yeye alikuwa ananichanua tu yani. Umeelewa? Nimekuwa naye ni muda mrefu, ni mori wangu, amekuwa akinisaidia kwa muda mrefu, nini nini for so long, of which is okay. Umeelewa? Buda, kabla tusahau hii story, nilikuwa nakuelezea vile karao ananyang'anya wasee jela. Ama umesahau mwafu?
Niko na nini? Alafu pia kitu moja so jue, so, sisi tu hata kama middle class bado tunataka watu waoge jo. Si tajiri tu anataka watu waoge jo.
Ona kama mimi mwafu, I fake it till I make it.
Ni vizuri. Yes.
Unaona mimi, the way I dress, mtu anaweza ona I'm good, I'm comfortable in life, mtu anaweza ni mistake. Unaona? But mimi kuvaa ni kutoka kuzaliwa, iko tu mimi ni designer yani. Niko tu na passion ya kuvaa. Umeelewa? I might not be perfect but I'm among the perfect. Umeelewa? But ile kenye inani mistakeigi, watu ni mistake sana bro. One, natengwa, mtu anakosa kupatia job because you are ex-prisoner. Na si mmoja na si wa pili si watatu.
Haijalishagi ni crime gani mtu alicommit, ile itafanya wase.
Hawataka, unajua, acha, unaona, acha nikwambie kitu moja mwafu. Haijali ni crime gani, because somebody who has never been arrested akisikia the word prison in Swahili, the word jela, jione eneo la ajabu. Ye ujua ile ni shit, ule ni mtu, wewe ni mtu mbaya, yani wewe ni mbaya, ni kama yani mwafu saizi hapa hivi saizi utolewe hapa nje saizi maskari wamekuja kushika pengine jana, kuna kitu kidogo tu, hata pengine TV yako hukulipa, sijui whatever, sijui amekuja amekupiga pingu hapa, amekupitisha hapa, unapitishwa na pingu hapa nje. The society vile nakuona, guy Mwafrika kumbe anakuwaga ni mokora, agari ameshikwa akona unanielewa? Because umepigwa pingu, umeelewa?
Akina Ian.
Wanaona hiyo picha au wanaona ile picha ya pingu ni kitu mbaya, na au wamekaa jela ni kitu mbaya.
Nimesikia.
Wewe kama umetoka jela, they don't know whether you can reform ama wewe ulishikwa bure ama kama si bure, hata wajai believe mtu anaweza toka jela na reform.
Atumesema jela inamaanisha jione?
Jela inamaanisha jione eneo la ajabu.
Sikia hiyo je.
Ile ni hell.
Haukuisikia je?
Yeah, ile time.
Iliwapita tu.
Unajua mimi nisema champion.
Zisa hizi je. Yeah.
Ile ni hell mzee. Hiyo ni hell. Pale ni hell. Mtu wangu nakwambia pale ni hell. Pale ni dema anakukatia. Mwanaume mwenzako anakukatia. Shoga.
Wewe unaingia hivi anakuja na kukatia na kuambia ni aje buda, si unipatie tissue nikupatie nikurudishe raia. Wewe unajua anamaanisha nini?
Yeah, kurudisha raia ni
Tissue aje?
Kurudisha raia ni akuwekea umpatie ladha.
Oh, shimo mbaya ni ya nyoka.
Hey, pale wewe umejua tissue nini kwake wewe?
Zile za kiwi.
Amekaa kama 7 years jela hajaiona tissue.
Naambia mwafio tissue si ya kuenda namba 2 peke yake na kazi mingi.
Tissue iko na kazi mingi. Tissue ni makaa jela.
Tulibonga last time, yeah.
Tissue ukienda nayo choo kwanza, hiyo watu wamekukemea nao mbaya sana.
Pepo.
Pepo.
Kwani haga mnapanguzaje?
Ah, jela wewe ingia na maji.
Oh, okay.
Tissue ni makaa bwana, hiyo ndio tunapika nayo. Hiyo tunapika nayo enye ningekuexperimentia, lakini ningekuexperimentia vile unapika na tissue. Tissue weke ka salad na uwashe mtu wangu, unapika nayo githeri, chai, unaweza pika ugali na ukule. Tissue nusu unapika nayo, umeelewa? So pale haki ya Mungu kujua jela
Ati unakatiwa na tissue, unapatia, anakuomba tissue, wewe umpatie nini in exchange?
anakwamba sini exchange sini umweke ladha. Si ule ni shoga wa jela.
Mm. Oh, so for body tissue.
Si ndio umfinye.
Umejua kuna watu hawajaijua kitu moja.
Okay. Eh.
Watu wanapenda kuwekelea jela tiko na mashoga. Kumbuka pale yeye kuna shoga, si ni kweli? Si unaenda Gadunda?
Yes. Mm.
Eh? Sio Dunda kuna mashoga.
Mm.
Kuna malele. Na sio mashoga pia wanafanya makosa. Na ukifanya makosa si sheria ni msimeni na kata pande zote mbili.
Hawafanyi makosa na?
Na ikipata fanya konde zote si kuna shoga pia ushikwa.
Mm.
Na huyo shoga si anaenda jela. Anaendelesha nini? Ushoga. Alafu umejua anaingizwa sasa ni chali shoga katikati ya machali 6,000.
Anakatwa pande zote mbili. Yes. Mm.
Mnajipata nyinyi ni mashoga wa 10 katikati ya machali 6,000. Nyinyi ni hot cake.
Alhamdulillah.
Unapata jamaa amekaa huko 30 years hajaona dem. Akikuona tu umetembea hivi kidogo na wewe ni chali. Ay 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 ay, ameisha.
Oh, so na umekubali nile vile wala nini US au sema jail makes you gay.
Lakini wa Kenya ni wa ordinary.
Mm.
Au unaingiaga, mjue ni mgeni hujui. Unaingia kitu ya kwanza nakwambia wanaongoja ukiingia. Ai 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 ai. Ai. Nani amekuleta hapa? Eh? Nani amekuleta hapa?
Gina Ian bado.
Ah, chorea.
Alafu wanakoga wengi wao ni majuguna supplier. Nani amekuleta hapa? Ati nimeshikwa nimeingia hapa. Haki ya Mungu. Unajua mimi ni nani wako? Ati sijui mimi ni nani. Mimi ni anko yako. Ulikuwa katoto. Ulikuwa katoto. Hata saizi nikikuongelesha huwezi nijua ulikuwa katoto. Huyu nimemlea huyu alikuwa katoto kadogo. Sasa umefika mahali mpaka unaingia jela. Lakini usikuwe na wasiwasi, huyu umenipata nitakusaidia. Wapi ule mpishi? Juguna, Kamau, hebu kuja. Tagureo huyu asikose chakula. Mpeleke house number 40. Na ujue bado ni landlord.
Yeah.
Ndio maana unaitoka Juguna Supplier. Peleka jela bado kuna landlord. Sasa tunaingia tu kwa nyumba vile unaingia. Kuna bed sitter, kuna single room, kuna state house, hivyo.
Mm.
Yeah, so State House ni gani? Hiyo ni unaishi vizuri?
Ukienda nyumba yenye iko seli yenye iko na simiti peke yake, hiyo ni yenye iko na simiti na chawa, hiyo ni single room. Yenye iko na simiti na blanketi, at least hiyo ni ka double room. Yenye iko na simiti na kama mattress kadogo tunaitaga DVD. Kale kawembe kale kachini kale.
Ka slice.
Mm.
Ka slice. Na blanketi ni zile zetu za kushonwa zile. Hiyo at least wewe uko kwa bed sitter. Ukienda mali kuna mattress mbili, unajua mattress sasa kuna kitanda inapandaga, unapanda mattress juu ingine. Ukiweka mattress juu ingine, hiyo sasa imekuja one bedroom. Alafu unapigwa pale na blanketi mbili. Alafu unafaa kuwa jela ukitaka kujisaidia, ukitaka siku yote umeingia jela.
Mm.
Umeingia jela, hata uwe nani, hata uwe uko na umaarufu haje, hata uwe ni wewe ni huo Ruto, huyu rais wetu.
Waititu, tuseme Waititu.
Oh, Waititu. Sasa hapana, hata Ruto mwenyewe anajua, rais lakini anajua, acha wasiwasi bana. Anajua jela, wao watu wanajua. Hata uwe kuna vitu mbili lazima ununue. Hata Raila alikuwa nazo. Hata Agwambo. Unaelewa? Vitu mbili ni ndoo mbili lazima ununue jela. Na mattress moja. Na hiyo ni 3,000. Hata uwe nani, jinako ni kubwa aje. Ndio maana nimesema hata ukuwe rais wetu lazima.
Elfu.
Hata yeye anajua kwa sababu ya kitu moja. Hii ndo ya kwanza ni ya kukojolea. Hiyo ndo choo. Wakati umefungiwa hapo usiku, hakuna kutoka nje, umefungiwa na askari. Hauna mahali pa kutoka, hakuna mahali unaweza enda, hakuna kenye unaweza fanya. Hiyo ndoo ndio iko hapo peke yake unanyorea. Umeelewa? Hiyo ndoo unakatia weight. Unaona? Hiyo ndoo ndio toilet. Hiyo ni ndoo 1. Ndoo 2 ni ya maji ya kukunywa. Ndoo 2 ni maji ya kukunywa. Hiyo sasa unaweka maji yako ya kukunywa, ya kupika na kukunywa. Mattress ni yako ya kudoze, ka DVD ya kulala. Ukitaka kuishi jela ukuwe na hizo vitu tatu. Bila hiyo you will never survive. Utahangaika bro. Hata ukienda siku ya kwanza, si nimekwambia jela kuna maroom, kuna status, kuna nini, kuna nini. Henda ingia. Mtu wa kwanza atakuchukua ni kinara. Kinara ni president wa jela. As in kama prefect, head boy wa jela. Kinara kuna rules zake na sheria yake. Kinara umejua hata kwanza ni footballer. Kwanza ile jela nilikuwa Kamiti. Kinara ni footballer. Na rules zake za ball lazima ufuate. Rule number 1 ya kinara ya ball, hufai kuchenga kinara. Ukichenga kinara, wewe jua utakula.
Hiyo ni kumdanganya.
Kinara akikuchenga lazima uende na uende, yani amekuchenga na lazima watu washangilie, buda umechengwa, mbaya hiyo. Lazima usifu kinara. Pena zote ni za kinara jela.
Ni za kinara.
Pena zote. Hata vile yeye utamani kupiga pena ya opponent. Lakini pena zote za timu yake ni yeye anapiga. Kinara akipiga pena, we jua kama goalkeeper usishike pena ya kinara, hautadishi.
Death penalty.
Kwa hivyo kinara anakutrick, akikam jifanye pia wewe umetingika. Kinara akipiga left, jifanye umedive with a lot of force to the right. Kinara funge na unungunike. Lazima unungunike ya kwamba kinara amekufunga. Hiyo ndo sheria ya kinara. So kinara ndo mse mwenyewe anaweza control, yeye ndo macho ya serikali. So huyu wewe ukija ukiwa shoga na ule Juguna Supplier ashasema aje,
Sawa Mike.
mpeleke house number 10. Kinara anajua Juguna Supplier huyu ni mgeni wake. Unapelekwa house number 10. House number 10 ukipelekwa, wewe unaona tu unaletewa mchele, tunyama, unaletewa tu vitu vizuri vizuri. Watu wamelala, unaona nyumba ni state house. Wewe unaona tu watu wengine wamelala, hakuna mtu akona shughuli na wewe. Ukisikia baridi unavalishwa jacket, vaa jako hapo hivyo nini. Wewe hata uendeagi chakula hata ikam. Wewe unaonaga tu imekam. Boss, hivyo ndo utolewa jela. Kumbe hujui huo kinara, the end of the day atachukua nini? Huo sisi kinara, huyo Juguna Supplier.
Landlord.
Landlord. Atakuchukulia maduya. Kuna Cosmos, kuna Yellow, kuna Ten Power.
Maduya ni
Matap tap.
Matap tap, makichuri. Yani hizi ni miadarati, matembe zinafanya.
Matembe, miadarati, ya.
Upass out, eh?
Unalegeza.
Hizi zinasaidia jela aje kwa wafungwa.
Unapata mtu amefungwa for more than 30 years. Kuna mtu amefungwa life. So unapata huyu msee kusurvive inakuwa hard. So ndio aweze kusahau namba yake. Unajua jela ndo mala kunaka kalenda. Ukisema, ukiuliza mfungwa leo ni tarehe ngapi, hata mtakosana. Juu mtu amefungwa 30 years, unakujaje kumuuliza leo ni tarehe ngapi?
Mm.
Yeah, alishasahau mambo ya kalenda. So anaona kama unampima.
Mm.
So mtakosana vibaya sana. Unaona? So hakunaga cha kalenda. So watu tumia tap tap. Mtu anakula Cosmos yellow, kuna Cosmos. Cosmos ni kama Piriton kadogo ka yellow, kako na imeandikwa C.
Mhm.
Ukiipiga hiyo kierere mingi sana, kichwa ni mingi sana, mbio ni mingi sana, na inataka vitu tamu tamu, tu sweet sweet, unaona?
Mm.
Vitu tamu tamu, unaona? Hiyo ni Cosmos. Tuko na Attain Power. Attain Power hiyo sasa ndio kama baba yao. Hiyo sasa wewe unasahau haraka sana. Hata ni kama nilikuwa nakuita Mwafrika na kuita Onyango. Umeelewa? Ni kama ule mtoto mwenye ametumwa, eno niletee Supermatch. Anaenda kwa duka kimba Supermatch, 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 Supermatch. Akifika pale anasema roster. Unakumbuka hizi zetu za 19 chon kitambo, ukitumwa na mzazi ama shosho.
Mm. Mm.
Bas. So hiyo alafu inaweka ulimi yako inakuwa mzito. Ndio maana unapata kwa mtaa kuna vijana wanakubongesha, ni aje buda,
Mm. Mm.
Mm.
rada, oza.
Alafu anayoyoma.
Anayoyoma, unaona?
Mm.
Hiyo ninafanya na
No.
Hiyo ni attain power.
hiyo 10 pale inafanya hivyo.
Mm.
Attain power.
Una lose power.
Yeye amevuta ndom.
Una lose hiyo unapoteza power. Yeah.
Na tunataka power.
Unataka power.
Inataka power. Hiyo amevuta ndom, akatumia 10 power, imempoteza kila kitu. Alafu hakuna Kenya anaogopa. Hakuna Kenya hata askari anaona ni kama mtoi.
Mm.
Umeelewa? So yeye tu ni aje buda, unaniambia nini? Siku zombo tote mngumi ni mbwekse. Unaona vitu kama hizo. So hizo zinakuwaga zinakuja na hizi mamiadarati watu hutumii. Na of which nitakwambia baadaye, hiyo ndio ilifanya mpaka nikajoin Saimo na Kada.
Mm.
Unaona? Saimo na Kada, mimi MC road shows na Kada mostly.
Yeah.
Na Saimo na Kada ni mtrue kwa sababu alipata na helpline ya 911. Unaona? Ni free, ni toll number na ni free. Yaani mtu wote mwenye anatumia hizo mamiadarati mtaa, mwenye amelemewa mtaa, mwenye ameshindwa na hizo vitu zote, ama uwe chief umejua hii mtaa yako imeharibika na hizo vitu, unapigia Saimo immediately. Unaelewa? Saimo anashika tenje, alafu ako na hao ma counselors ambao wana receive immediately, na at the end of the day wanampatia counseling poa na ni professional, unaelewa? Wanasaidia mayouths. Na si mara ya kwanza ama mara ya pili umekuwa ukifanya hivyo. Of which pia Saimo ana fight, big up Saimo, anajua.
Yeah.
So hiyo ndio inafanya jela watu wanasukuma namba. So jela dawa ziko mingi juu ya kusukuma namba, mtu asahau.
Mm.
Umefungwa 30 years, wataka nisahau tu mimi nijipatage tu nilimaliza hiyo siku. Unaona? Unapata kila mtu ni zombie jela. Unaona? Kila mtu yeye kazi yake ni kudozigi. Yaani kila mtu ameng'edhia. Kila mtu ameng'edhia. Seti na kwa gari ameng'edhia ndio jua akusukuma namba. Mtu utampata kontos ni mrumandi mwenye anajua next after 14 days niko kotini. Unaona mwafu? Niko kotini. But pia jela iko na mafunzo mob sana. Jela Kenya nimekuja pia nikalearn. The more nimekaa jela, kusema kweli bro,
Kwanza to remind, ulikaga miaka ngapi?
nimekaa miaka 10 miezi 6. Nimeshikwa 206 June.
26 June ulikuwa how old?
Nilikuwa ai buda mimi ni mzae, nimepiga piga tu dai dai hapa hivi, nikutolea ID yangu mtu wangu
Zisema tu.
Eh.
usituke hapa sasa hivi. Mimi ni mzae.
Mzala tatuone.
Mm.
Mimi ni mzae. Bado mimi sasa kijana kadogo kadogo hapa mwafu.
Mm.
So ukatoka 2012.
Nimeshikwa 206, nimeshikwa 206 June.
Mm.
Ukatoka 2016.
Nimetoka Nimetoka 20. Si hata mwafrika wewe ulikuja mpaka neti.
Yeah, nakumbuka. Tulikuwa na Ian pia.
Ilikuwa 2011 Kamiti.
Unaona ukikamneti.
Mm.
Si tulienda Kamiti.
Okay. So ulishikwa ukiwa na miaka mbao.
Nilikuwa ai.
Ukatoka ukiwa na?
Nimetoka nikiwa nimeshtoka kama nikiwa na kama 31 hapa hivi 32.
So ni ulitoka 20.
Juu mtoi wangu nimetoka kama nilimwacha akiwa na miezi 6. Nimempata akiwa class 5.
Oh, ulipiga mvua 10.
Damn.
Hiyo ni 10.
Na that yes.
10 safi na inakaa sosa.
Class 5 lakini saizi ako form 4.
That ID unarudishiwa siku unareleasiwa ama do they have it your time yote uko huko for
Mm.
Siku yote umeingia jela, they receive your ID.
5?
Mm.
First of all, una put all your things. Jela unaingia vile ulizaliwa.
Mm.
Unaingia kama wewe ni mang'aa, unaingia bora usikustuke, usikuwe umeficha kitu.
Mm.
Jela ni ngori, gate pale ni mingi.
Mm.
Kuna kemfa, kuna anzia simba mbili. Kuna yenye simba imekumeza na kuna yenye inaingia.
Mm.
Mkiingia simula na kuna simba iko pale na simba hiyo monuments.
Mm. Mm.
Alafu ukiingia kuna kemfa. Ukishaingia kemfa, kemfa sasa ni ile gate ya kwanza. Alafu kuna after kemfa kuna corridor hapa, alafu kuna gate ya nyingine ya pili. After hiyo gate nyingine alafu sasa kuna ingia kuingia ukienda duty office. Duty office bado kuna gate. So after gate ya hiyo ndo kabla uende uingie sasa kwa block. Block alafu kuna kuingia bado cell. Gates ni mob. So lazima tero itembee.
Mm.
So wewe ukijua wataki miadarati ziingie, wataki uingize simu, wataki uingize ukora, wataki uingize dodoni, marufuku jela, hufai kuwa na do.
Mm.
Lakini iko. Umenielewa?
Mm.
So pale utapata msata kushika kifua hapa afande Masai, ai kushika kifua hivi
Mm.
ni kitu amesomea.
Mm.
So akikushika huo askari akikushika hivi ipige, atakuweka kando, atajua huyu kuna kitu amebeba.
Mm.
Atakuwekea ndoo pale, akwambie toa nguo zako zote, ara pale.
Mm.
Anajua labda umebeba kwa mwili. Wewe umeona mpaka Kenya yetu vile drugs ziko zinapatikana kwa mwili za watu.
Yeah.
Mm. Mm.
Hao ni wajela. Mimi hata saizi hapa raia najua wajela. Hata kuna watu wenye tunakagana hapa kwa matatu. Watu tunakagana hapa kwa matatu.
Mm.
Unapata mtu anaingia kwa matatu hapa ati mtu anakuombea, watu wa matatu wakuombea.
Mm-hmm.
Hao ni wajela buda.
Mm.
Hao ni waneti. Hao walijifundisha hiyo Biblia na Old New Testament. Unaona kale ka Biblia kadogo ka blue.
Mm.
Mm.
Hizo zilianzia jela. Sasa wamekuja jela imeokoa.
Mm. Mm.
Wakatoka nje.
Wakaokoka.
Sasa wakaokoka. Sasa wanaendelesha injili ya Bwana
Mm.
Mm.
raia.
Mm.
Mm.
Na bado wanakuwa ni majuguna, wanapenda wako biashara. Unapata mkitoka ya Rongai, ukienda Rongai ni maordinary wanajua upande ya za kuitisha sadaka.
Mm.
Madugu zangu, Bwana Yesu anawapenda, Yesu ni mwokozi wako na ujue Mwenyezi Mungu anakupenda sana. Ukifika pale Lang'ata Cemetery, anakwambia ndugu yangu, ningependa uangalie upande ya kushoto, unaangalia mnaona cemetery.
Mm.
Anakwambia nini kitakuzuia wewe kulala hapo? Hakuna kitachokuzuia kulala hapo. Kwa hivyo nikikuomba sadaka unaona mimi ni mujinga.
Eh.
Nikiomba munisaidie sadaka, toeni sadaka, toeni sadaka. Naanza wimbo wa sadaka.
Mm.
Mm.
Mtu wangu umeona kaburi, dakika mwisho unaona unafika bei.
Na sikudanganyi Ndrenda chacha. Unaona vile ame explain? Huyu ni mtu ashachapa hiyo shule.
Mm.
Yeah.
Mm.
Sasa ndio.
Hiyo kuhubiri. Kuna siku tuko kwa basi ingine hapo. Kitambo tunaenda Ocha.
Mm.
Jamaa mhubiri hiyo exactly tu. Unajua sasa si una ko tu hapa juu kwa grao yake.
Mm.
Mm.
Kidogo kila mtu, wengine kwa simu, mwingine akula njugu, watu wamemkulia vako. Akawika kuna mali dere. Hapo unajua mpiga coordination na dere.
Mm.
Juu ataachia dere ka kitu. Dere alipeleka gari wa wa.
Mm.
Watu rade kaingia.
Oh.
Mm.
Akawika naam. Nikihubiria
Mm.
Mm.
amsikii, lakini gari kianza kwenda enda hivi,
Kuyumba yumba.
Yeah.
wote mtaanza kusema oh my God,
Mnakumbuka Mungu.
Oh my
Mm.
oh my Lord Jesus, alhamdulillah, Mungu tusaidie.
God. Jesus.
Alimaliza tu hivyo. Kwanza ndaomba tutoe sadaka. Kila mtu alitoka.
Hao ni wajela.
No mamba.
Walai, watu ni maordinary hapa. Sikudanganyi, hao ni wajela.
Hao ni watu wa neti. Yaani wako na ordinary. Kuna jela, kuna mtu mjela ni mtu ordinary. Akili ya mjela ni ngumu sana. Unaona mjela kusurvive hapa raia ni ngumu kwa sababu ni mjela ukitaka unasikia kama mtu anajiita mjela. Hujajua kwa nini? Yaani anaweza ishi bure raia. Umeelewa? Juu maisha ni ngumu kwake lakini anaweza survive. Kwa sababu amekaa jela, amekuwa kiishi bure, alipi stima, alipi maji, alipi security, alipi chochote na amefungwa 10 years.
Na analala bure.
Na analala bure, anadishiki bure.
Kuoga tu ndaogi daily.
Yeah, anaga cha bills. Unaelewa? So kikuja huku mnamchanganya mkimwambia ati endo ulipe sijui nini. Ati endo sijui hiyo ni stress. So yeye hiyo ndio ujela. Ndio kuingiza ujela. Mi mja what mimi mja mimi najua dini zote mwafu. Jela imenifunza mob sana, acha nikwambie kitu moja bro. Ndio maana nimesema jela pia iko na mafunzo zake. Mimi nimekuwa hadi bado
Because all you have is time. Unajua hivyo?
You're doing time.
Yeah. Yeah. And time is also doing you.
Nimeenda pale. Vile nilienda pale, maisha kanipiga sweep. Kila mtu sasa amenitoka. Sasa nimesukuma niko miaka ngapi, nimegadha niko miaka kama ya 5. Nikajua only the strong survive, God for us all. So mimi naishigi tu na hii job yenye nafanyaje ya jela. Mwafrika hapo ndio maana unapata unaokoka, unaingia dini zote. Sikupenda kwako.
Memwaka Yesu atakuokoa, Muhammad atakuokoa.
Hapana, unakaa mfungwa ni mtu mwenyewe anakaa ni Mkristo. Mkristo anaokokaga wakati anasikia njaa. Anaingia kwa mess.
Yeah.
Utasikia Bwana Yesu asifiwe, asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe tena. Surprise. Hata mwenye alikutusi jana umbwa ama mwenye alikuganda, utamwona kihubiri hapo kwa kiwanja. Jela inaga sijui ati jana tu jamani ati sijui ni terrorist. Bora kwa nini New Testament? Anaomba. Huo msee maombi na kwa ni moja. Pia askari asikustuke. Maombi ni moja tu na wimbo ni moja. Kwa mess maombi ni moja, wimbo ni moja. Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka.
Oh. Na New Hope milango itafunguka, eh?
Hiyo ni matumaini ya kila mfungwa. Juu ni noma, juu ni noma. Alafu unapata huyo msee mwenye anaomba sasa hiyo. Anasema katika Isaya 10, hebu jaribu kuwasha sigara kando yake. Isaya chapter 10 verse 14 inasema ya kwamba Bwana Yesu alikuja na alikuja na nguvu sana kuhubiria wa Kenya, na akasema ya kwamba akiona sigara nengele
Unajua nini?
Kwani ni
Kuna vile Ndrendende anamaliza Ian jo hizo every time anaingiza ka crime ni msapere fulani.
singala.
inakaa sapere crime never stops, man.
Akiona fegi utasikia kiliaje, nengele singala, maombi imeisha. Atakutoa kiu juu hizo ni vitu zenye alikuwa anatumia raia Jacob na ni pasta, lakini akisikia drama ya chakula maombi imekatikia hapo. Juu utazidi kuomba na chakula inaisha mbio
Neno haiwezi kujaza tumbo.
tu. Kuna Waislamu. Waislamu ukiingia mmoja Waislamu watakagi udhulumike. Waislamu wako united. Ndio hata Wakristo wako united, lakini Waislamu pia wako united. Kila dini, moja wa Biblia inasema we have 59 religions, lakini moja ndio right.
More united.
Na hiyo moja yenye iko right, acha niwaambie ukweli, ni roho yako. Unaweza omba popote Mwafrika, unaweza omba kwa Mkristo. Ndio maana unasikia hata Nyayo Stadium wakati wa Moi Day, Mwafrika anaomba, Mkristo anaomba, after hiyo Muislamu anatoa pia mambo yake, na kila mtu anaheshimu. Si ni kweli?
Yeah.
Muhindi akitaka anaweza omba. Unaelewa? Lakini ile kenye iko kwa roho yako, unaweza kuwa wewe ni Muislamu, lakini the end of the day uko kwa Hare Krishna. Umeelewa? Mwafrika, mimi nimefanya Kiislamu pia, najua hadi mafatia hizo. Mimi nimejua kusomesha mpaka swala.
Yeah.
Na ni jela, jua kitu moja.
Mimi nakusimamishia Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Rahim, Maliki Yawmiddin, iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, iyyaka na'budu inna dua ale. Amen.
Mpaka duale. Damn, hiyo inamaanisha?
Yes, duale hiyo ni our father na Kiislamu.
Okay.
Yeah, the way they take it, they know kenye nimemaanisha. Yeah. Na
So uligeuka mpaka kwa Muislamu huko ndani?
sasa huko unaingia kwa sababu
Vile Paulo na Sila
ukikaa kidogo hivi umehangaika, mateso imekuchapa jela, uone ai kuna Muislamu ametoka watatu. Unasema hapa kwa Waislamu wanaachiliwa sana.
Kwa Paulo na Sila aende.
Nimeona hawa Waislamu.
Paulo hawasababishi.
Hawa Waislamu.
Yeah.
Ai, hapa hii dini inaachilia watu. Dua dua. Unasikia acha nikapiga dua. Unaona jamaa ameslimika. Ukikaa kwa Waislamu hapo umepiga dua hapo kila siku. Ai, unaona kesi yako inaenda mbaya. Kesi yako bado itoi. Unaona kuna Mungiki wako pale. Hadi Mungiki tumepitia.
Wakiao.
Unaona Mungiki wako pale Makiawa. Urei wathi wa Mugikuyu wegai murutana tana kerega ta kirinyaga toerero magogoni mageni okarera gai. Hiyo sasa tumeingia kwa Kikuyu. Sasa hapo ni Mongech.
Hizo ni jaba tu, si ndio? Kuna kitu alikuwa anasema?
Zi.
Iko true, iko
You true.
Hiyo ni chant ya.
true.
Si mimi nakwambia ni Kimongech.
Ni chant. Kwani hiyo
Oh, zi niko
Yeah.
chant?
nafikiri jana nasikia tu anaisema sasa sijui.
Sasa hiyo wanakuja nje ya mlango yangu, wana face Mount Kenya, wanaonesha hii mkono, alafu wanaomba urei wathi wa Mugikuyu we gai.
Yeah, on my face the mountain. Yes. Those are traditional prayers.
Hiyo sasa ni Mongech.
Si kama hii kina Gachagua pia wametochapa weekend last week.
Hata si mortgage by the way. Si mortgage, hiyo ni, yeah, hiyo ni.
Dai dai wadhayo modo wa nyoba.
Si ni kama hii ya kina nani wamechapa last week.
So mimi niko nafikiri ni dhai, dha, ya, gai.
Hii ni, hiyo ni elders. Sasa Mungich ilikuwa gani?
Ya kina nani ni ile elders?
Hiyo ni elders, hiyo kiface mountain. That's a prayer itself. Mungich ni sasa ni political.
Political.
Yeah.
Political.
Hii dhai, dha, ya, gai wagani ya nani?
Dai dai ni ile,
Ni how we used to pray before the white man.
Okay. Okay.
Yes.
but iko deep, ile ni cult. Unaona Mkikuyu
Hiyo ni hiyo ya
Ni cult.
wote.
kichanti.
Wacha nisitumie jina Mkikuyu.
Ati hiyo
Wacha nitumie mtu wote wa hiyo. Hata kama alikuwa amekubebea panga hivi, umwambie ni enyo ba mobi, anakuachilia.
Lakini sasa wewe juu ni mjaka, si atashindwa.
Hata kama wewe ni Mjaka. Unaweza kuwa ni Mjaluo lakini wewe ni Kiawa. Kiawa inaga ukabila. Unaweza kuwa wewe ni Mkikuyu lakini wewe ni Kiawa. Ni kama wewe ni Mkikuyu lakini wewe ni Muislamu. Umeelewa? Hiyo pako. Eli Mary yule tunajua sisi wote hizo nimepitia. Sasa huko unaona Mungiki watatu pia wameachiliwa. Unaona acha ni kwa Mongech.
Una join sect.
Yaani una circulate, unapiga circulation.
uko rada tu saa zote.
Uko rada.
Looking for the right God.
Maombi gani na kwa iko bie?
Yeah.
Umeelewa? Mpaka siku yenye itaitika. Hata kama itaitika utajua ni gani. Ni kama yani wewe unashikisha jaba ama unashikisha veve, unashinda ukiomba kila msee tusaidie miti mbili. Nisaidie miti mbili. Nisaidie miti mbili. Hata msee kuja kuuliza hii ni jaba ya wapi, hujui ni ya wapi, juu
Haujui gani nakurarukia.
hujui ni gani imekurarukia. Hii ni ya Dandora ama ni ya Kayole ama ni ya Kiamaiko ama ni ya wapi, hujui, umeelewa? So that is it. So jela is, anyway is not a good place. Kenye mimi nasema si place.
Ya Kihindi hukuingia?
So nini gani?
Kihindi hukuingia lakini.
Yeah.
Uliingia tu Islam, Christianity na Mungiki.
Yes.
Hata Kihindi nimeingia buda.
Hare Krishna member.
Nilikuwa mimi ni Hare Krishna mbaya sana. Hare Krishna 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 Hare Rama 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 Hare Rama Hare Rama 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 Krishna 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 Rama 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 Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare Rama Hare Rama Hare Rama Krishna Krishna Hare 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 Rama.
Rama. Rama.
So kuna Wahindi wanadu hivyo jela.
Alafu namalize na Om Shri Krishna.
Om Chore Krishna.
Kama umeenda jamu unajua hiyo.
So kuna Wahindi wanadu hivyo jela.
Bismillah. Namaste. Huh?
Kuna Muhindi anadu hiyo jela.
Si kuna wendo umeshikwa buda.
Oh damn, so iko.
Unajua
Pale hivyo tuko na dini zote, tuko mpaka na mchinku.
hapana, unajua Ndrendende, unajua mwafnulu na Wahindi nikaa, unajua watu wa hali ya juu
Zizi
Hakuna.
commit crimes.
zinajua jela nishaonaga hizo video. Sema juzi niliona ni anaitwa huyu mse wa nani anaitwa Yani, alikuwa ameishia jela. Alikuwa na donjo maberi. Kulikuwa na mlami hapo mbele.
Si ndio hiyo sasa. Mlami amedance kweli kweli.
Unajua Mlami iko donjo maber.
Wako wengi ndani.
Like, amedonjoje?
Amedonjo pia.
Sasa acha nikwambie.
Amedonjo jela. So unajua niko nafikiria Wahindi wakienda area kaa hiyo at least wanaacha hiyo religion yao. So niko surprised bado wana stick na
Okay, no.
nini?
Jela ina make kila mtu equal,
Kula.
but kuna but. Ina make everybody equal juu ya sheria. Sheria ni moja, inajiita Cap 90. Cap 90 ni sheria ya dhuluma. Hauna right, hauna haki. Kenye wewe utaambiwa ndio utafuata. Ufai kukaa hapo umezubazuba na unaona kiatu ya afande imeparara. Toa shati yako haraka haraka, panguza, mwambie mnene, wacha ing'are. Umeelewa? Hiyo ndo raha ya afande na mfungwa. Umeelewa? So Cap 90 ni dhulma, sheria ya dhulma. Sa jela kuna mali kunajiita detail. Detail sasa ni ule mse mwenye ndio ulikuwa na doa hapa raia. Detail ndo sasa mali ulikuwa umeniambia. Kuna swali ulikuwa umeniuliza if there is any day nimeishi na watu nikakwambia inakam.
Oh, before to shoot. Before to shoot nilikuuliza if there are high profile people may come across huko huko.
Uliniuliza if there is
Oh.
bas.
Yes.
Sasa pale tulikuwa mpaka na wenye ule mwenye alikuwa anafanya defairo, ule mwenye Java.
Ule mlami.
Mwenye hii Java, hii Java hii yetu, huo mzungu.
Oh. Yeah.
Alifanya defairo akapelekwa ndani. Bado sheria, lakini akaingizwa detail. But sheria ni ile ya dhuluma. Sasa pale jela unaingizwa kwa kazi kulingana na kenye ulikuwa unafanya raia. But ni ya dhuluma.
So alikuwa anapika kahawa. Sinashindwa.
Unapata afande tsunami.
Atiwabuga ile peppermint mocha.
Ile
Unapata na afande tsunami.
macchiato.
Anakuambia kijana, habari yako mzuri. Wewe ndo unaibia watu huko. Ati hapana, wewe mimi ni modhogo. Anakuambia okay, sawa sawa. Wewe ulikuwa unafanya nini raia? Ati mimi nilikuwa niko mimi ndo mwenye Java, nilikuwa hizi Java zote unaona hapa mwali unakunywa kahawa hizi ni zangu. Anakuambia kuanzia leo wewe unasimamia jikoni. Wewe upishi yote jikoni ni yako.
Yeah.
Umepelekwa wewe unasimamia upishi, jua mambo na jikoni uko sawa. Wewe ni mwenye Java, sasa wewe na upishi mko sawa. Wewe ulikuwa unafanya nini raia? Mimi nilikuwa nafanya kwa chemist. Afande tumepata daktari. Kuanzia leo wewe ni daktari.
Yeah.
Utakuwa unatibu block A na block B. Na unajua madaktari wa jela ndio ni sheria ya dhulma.
Guesswork.
Daktari wa jela wanakuaga ni mfungo mwenzako. Na jela inakuwa na dawa mbili. Aspirin na Panadol.
Hapana doto.
Inakuwa na tatu. Aspirin na Panadol na Elastoplast.
Damn.
Hakuna kitu kingine.
Au XBT hiyo hapo.
Is a reformed.
Hakujawahi kuwa na dawa ingine jela. Aspirin, Panadol na Elastoplast. Na ujue mfungwa cha qualify. Wewe unaumwa na tumbo ama kichwa inakuuma haraka haraka, tumbo inakuuma, anakuja mbio, nini ni mbaya? Ati tumbo inaniuma, tumbo inakuuma, shika. Anakupatia Elastoplast. The guy is not qualified.
Ndrende. Nika kunu daktari huyu.
Alisemaga tu kwa entry. Alijaza.
Anakupatia Elastoplast na unaumwa na tumbo mzee.
Kunu daktari alibamboaga na noma ya simu. Ule alisemaga ati alipatiwaga simu na nani?
Yeah, akauziwa simu.
Oh.
Akapatiwa kuuziwa simu na mortuary attendant, akapatia dota wake. Dota wake akaenda akapatia chali yake. Au ndo sawa anapigaga shughuli kayo. Daktari mbigi sana. Akatingua mtingua sijui 30 years.
Ilikuwaga issue ya phone.
Yeah.
Unaweza pata huyo ako ndani, labda unaweza pata lingia kama nimedanduka. Lakini
Time hakuna daktari ni yoyote.
umoja pia kuna saa zingine unaona sisi wafungwa. Mfungwa ni sumu. Unasikia mtu anaitwa mfungwa. Wachana na mfungwa bana. Kenye mfungwa anaweza kufanyia, ndio maana unaona unaishi na askari hapa kwa pale. Mfungwa ni mtu mwenyewe. Unaona, for example, umechukuliwa ukapelekwa hospitali. Wewe ni mgonjwa, umepelekwa Nyato. Si ndio? Daktari akuja aache simu yake hapa. Na unajua ukipelekwa Nyato unapelekwa na escort. Jua mfungwa anaweza chukua hii simu aipige mbam.
Mbam ni?
Aipige boot.
But keyo.
Ingeza kuwa haga jo.
Aingiza kwa bam. Okay, damn.
Na ni simu ya daktari.
Najua ameingiza ndani ya mwili na amefungwa na pingu kwa mashera kwa hiyo kitanda.
Better.
Umeelewa? Hajatoka hapo. Na ako na afande jela, askari jela anamngojea pale. Daktari akikuja kuuliza simu yake, afande anaingia kwa ngori.
Ah, ah, ah.
Itakuwa wewe afande bana, simu yangu imekuwa hapa, kwani imeenda wapi?
Lakini pia inadepend na simu.
Na huko kuna signal huko.
Juu ka simu inatoshana hivi, I think
Ah, hii ni ndogo, acha kunipatia kitu kama hii mzee. Jela hii ni chut.
Nauliza.
inaweza ingia kwa haga.
Bas, hii ni kanga.
Ndio hiyo sasa. Eh?
Kanga.
Inaingia kwa haga.
Haga hii ni haga ni elastic.
Niulize. Eh. Na kuna signal huko.
Sikia hizo.
Ni elastic.
Haga ni
Unaingiza mwafu maji jo.
Ah,
Jo.
Eh?
buda kenye nimejionea jela mtu wangu.
Eh.
Ile ni hell, wallahi mama yangu aliye mbinguni.
Ngoja, Ndrendende na ikipigwa inaitika.
Jione eneo la ajabu.
Ile ni jionea eneo la ajabu.
Tuseme ameiweka kwa bam, ikipigwa
Mm.
Ikipigwa,
kuna signal huko.
Si anaizima?
nikwambie kitu moja.
Oh, na
Mfungwa anachukua na eka silent.
Oh, yenyewe kuna signal.
Mm.
Si niko katu silent, si nikuifinya silent, hata izimwe ni silent.
Mm.
Uh-huh.
Sasa naye afande ataambiwa ni aje tusaidie simu.
Eh.
Naye mja afande anajuaga ni mfungwa ako nayo.
Mm. Mm.
Unaelewa? Lakini anaambiwa wewe nipatie simu yangu, huyu ni mgonjwa kwa maututi.
Mm.
Haezi kuwa na simu yangu. Naye afande anamwambia huyu jamaa huyu ako nayo.
Sasa angalia haga.
Mm.
Sasa inakuwa ni vita ya afande na mfungwa, lakini simu waenda kutolea na sasa hiyo ni vita imeanzia hospitali
Mm. Mm. Mm.
Mm.
inaenda kuishia jela katikati ya wase wawili.
Theater.
Out theater ya ndoo.
Yes. Operation.
Sasa pale askari pia anajitumia sasa pia ujela yake.
Mm.
Yes.
Anaambia wewe unaniingiza kwa ngori na ule daktari.
Mawe.
Mm.
Wewe fanya ujinga, hebu hara pale, ati siwezi hara mavi kuji. Mavi kuji aje? Wewe hebu afande nani, hebu Juguna leta nini?
Ah.
Ndoo ya mururu. Ndoo ya maragwe, supu ya mururu ya maragwe, leta, kuja nayo.
Mm.
Unapatiwa, unapiga flash kanga. Ukishapiga flash unahara immediately. Hata nikikupatia saizi mwafu, huwezi kata hapa.
Mm.
Inatoka immediately. Sasa unahara masimu nini, ruara unahara ndom, vitu zilikuwa beba zote kwa mwili.
Mm. Marufuku yote inatoka.
Marufuku zinaitwa marufuku.
Nafanywa postmortem sasa.
Mm.
Hapo ndo pesa ili pesa ilitoka mpaka marufuku.
Mm.
Jela kuna mtu mpaka anafanya biashara ya kuuza do. Kuna hoka wa pesa. Mtu amekalia ndoo nusu ya do. Unapata, nikisimaanisha hoka wa pesa na maanisha, unapata msee ameenda jela, amegundua jela kuingia na do ni noma, si ndio? Jela ndo mali change ya thao ni so 7. Wewe kama mfungwa nikiwa na thao, nikitaka change kwako unanigea so 7. Juu kupata change ni ngumu, jini jela.
Mm.
Na ukininyima upatie afande akuletee, afande bado anakukata ile so 3 ya kuendea huko nje raia, akuletee bado so 3.
Mm.
So there is no difference.
Exchange rate ni ile ile.
Ni ile ile
Mm.
Mm.
tu, no difference.
Transaction costs.
Ni ile ile tu.
Mm.
So inabidi mfungwa ordinary jailbird anachukua kama 30,000 ana change into loose money. Masoso, jiljil, punch punch, thao thao, vitu kama hizo. Malose mingi ya kama 30k. Anaanza hawking. Anaenda kwa kila cell.
Na
Change yake, change yake, change yake. Change yake, change yake, change yake. Anahitaji change, anahitaji change. Masani mbaya tunafungiwa change yake. Change yake, change yake, change yake. Change imebaki ya mwisho inaisha change yake. Change yake, change yake. So wewe akishakwambia change yake, wewe kama ulikuwa unataka change ya thao utampatia. Kwa hiyo 30,000 ame make so 3 each.
ni tao 9.
Mm.
Mm.
Ame make do ngapi? Ana make do juu ya do.
Naitwa nini? Si M-Pesa, ni Mjela.
MJ.
Mjela.
Good word.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, Lemfi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia Lemfi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. So vile mnacheki jo, Robo amehepa alafu akakuwa replaced na Zack, na tunaendelea tu na hizi stori za jela. So tulikuwa tunabonga juu ya Mjela.
Mjela.
Mjela na vile of course kuexchange do, na hizi story pia tunazichapaga tu ndio ujue jo ile zangu vile muambiaga ngamoteri jela rom gi ngamonegi. He who has taken you to jail is equivalent to he who has killed you. So kabla tuendelee, the last time tulikuwa naye hapa kulikuwa na story ya ulibonga juu ya mtoi yuko 7 years old ameenda jela juu ya murder, akishafikisha 18 anabadilishwa jela. Wasa walisema ni story ya jaba, kuna kitu kama hiyo ati a minor is still a minor.
A minor is still a minor. Unaweza ibeba hivyo. Ningependa unajua watu wajaijua because wengi mwenye anasema hivyo niko sure analea ako na watu hii na watoto wake hawajaifanya, na I believe watoto wake wanaweza fanya, na I believe mtoto wake anaweza kuwa kwa ngori. Nobody is above the law. Hiyo ndio kitu moja unafaa kujua hata ukiwa mtoto. Hata ukiwa kipii, nobody is above the law. Na ukifanya makosa unachukuliwa sheria. Sheria ni msumeno na kata pande zote mbili. Hata jaji akikosea, akichukua labda hongo afanye nini, pia anaingia jela.
Kosa hiyo ni lazima niulize, ushaikuwa na judge jela time ulikuwa?
Si wako wengi, si wanafanyaga makosa wako huko.
Yeah.
Wako huko lakini
Pia hawa
Mhukumu kahukumiwa.
kuna majaji wamefanya makosa huko, wamepatikana kwa mahongo, majaji sijui nini. Kuna kesi mingi za majaji bado. Jaji si ni mtu kama sisi tu, ni ile tu amekuja amevaa suti, ofisi, amekuja amesimama pale, cheo yake kidogo, crown iko nyuma yake, umeheshimu hiyo crown, umerespect ukainama. Lakini the end of the day akitoka akienda kwake, kuna movie zake na ni movie zake zenye ana act, huwezi jua na utakuwa. Umeelewa?
Don't judge them.
Jaji anaweza kuwa ni mtu wa defilement. Hujaijua ngori na movie inamvaa.
Oh shit, okay.
Jaji anaweza kuwa ni mtu hata pengine yani yeye ni ka drug dealer fulani. Jaji anaweza ingia kwa cases zingine juu anaona yeye ni judge, anaingia kwa stories zingine pengine ana connect connection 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 connection, biashara fulani, deal ya mtu fulani ikue. Hata kama ni ya politics. Unaona ikue. The end of the day anakuja anapatikana. Wanaingia wako huko wengi wametulia huko wanakula maragwe. Na sheria cap 90 imewapiga kanga.
Damn. Na anakula the wrong maragwe.
Si wanasema don't judge them.
Don't judge them. So hii sheria ni
Yeah. So wacha to go back to history ya mtoi. So wewe bado una insist that kuna watu huingia jela kama watoi na wanafika adulthood wanaendelea na kesi yao ya
mimi nakwambia kenye nimetoka nimefanya mimi mwenyewe nimeenda nikawafundisha hao watoto wenyewe. Umeelewa? Watu waende Kabete hapa. Kuna approved school hapa Kabete ya watoto wadogo.
Yes.
Mtoto alifanya makosa lakini ajui. Unaona? Yeye ajui alifanya makosa. But ako na mtetezi wake kama serikali. Unaona? Sasa yeye alisukuma mtu kwa stairs, mtoto mwenzake akicheza akadedi. Kabla iproviwe ilikuwa manslaughter. Juu unaweza sema huyu ni mtoto lakini kumbe mwenye alisukuma alikuwa mdogo na ule mwingine amekomaa kidogo, anaweza chukua hata kisu labda dunge. So lazima tusikie pande huo mtoto mwingine. Na huyo mtoto lazima kuwe na mtu anamtetea. Kando na wazazi, wazazi watapigana mangumi, watalimana, mtoto wangu hawezi fanya, mtoto wangu hawezi fanya. Wazazi watalimana. Lakini serikali ndiyo itachukua hatua. Wanachukua mtu huyu wanampeleka juvenile, wanampeleka approved. Hii approved hata wakienda Kabete tu hapa ni vile nimekwambia. Mtoi ako pale, ajui kenye alifanya. So kuna ule lawyer mwenye anakam ama wanaitwaga paralegal. Kuna watu wa paralegal wanakuja huko ndani, Wanakuja wanaongelesha. Hey, ni aje toto mzuri sana. Unajua uko poa na wanasoma. Unajua ulifanya nini ndio mtu ajue, a recognize je amefanya ngori ama hajafanya ngori. Unajua hapo unasoma lakini uko na makosa, uko na kesi, kitu kama hiyo. Unachanua mtoi ana grow akijua niko na shida fulani nilifanya. Umeelewa? So ukipata huyu mtoi akigrow kama ngori yake ilikuwa ni mbaya na bado kesi yake ni strong sana, unapata huyu mtoi umri yake wanapimaga meno. Wakishaona meno yake imepitisha 18 years, haezi kaa na watoto wengine wadogo sasa.
But si alicommit crime akiwa mtoi. Sasa unaangalia meno kwani?
Alicommit akiwa mtoi.
Actually, there's a case ya nani Onsarigo of a girl who killed when she was 10.
Yeah.
Alafu
Na iko jela bado.
She was jailed.
And she's still after 18.
si ndio hiyo?
Hmm?
After 18 bado iko jela. How old is she kwa hiyo video una watch?
Now I'll have nitainini. But I know like when you commit like or revisit
Yeah, okay. Hiyo ni Onsarigo, si ya Obuya.
on Onsarigo.
Okay.
Yes, so ni zile za kitambo.
Kwanza Onsarigo jo ulituambia utatugetia Mr. Governor jo. Mr. Governor alituambia to move to higher ground.
Oh,
Onsarigo, we need to call you, man.
yes.
Yeah, Mr. Governor alituambia to move to higher ground jo.
So
Serious?
umeona hapo?
Yeah, alisema hivyo.
Mm.
So uko nasema?
So umeona hata hiyo amekuonesha mtoto ako jela 10 years.
Yeah, meno anaangalia meno. Tuko obsessed na meno aje. Because kabla ujoin
Meno ukitaka kupimwa age yako ni meno.
But kama mlini arrest nikiwa 7 years old, si of course after 11 years nakuwa 18. Si lazima muangalie meno.
Mm.
After 11 years utakuwa 18.
Yeah.
Yes, but we have to confirm. Mmoja kuna deep details zenye serikali inachukua, yenye mmoja kuna kenye inaitwa Court of Appeal. Yenye ule magistrate mwenye alikuwa anasimamia kesi yako asikuje kusema ama asikuje ifike mahali isemekana ati sijui kesi yako ulidhulumiwa ama alijudge kesi yako vibaya ama haikufuatiliwa vile inafaa.
Okay.
Umeelewa? So kila kitu deep. Unaona, for example kama wewe sasa saizi umeshikwa na bunduki, si ndio?
Mm.
Wataangalia, wataifanya dusting, waangalie kama kidole yako ni ukweli ilishika hapo. Mwafrika, juu Mwafrika, acha nikuulize swali moja. Wewe ukichukua ID yako ulichukua na vidole ngapi yote uliweka hapo?
Yeah, zote.
Zote 10. Lakini mbona ID yako inakuja na moja?
Okay.
Oh.
9 zote ziko wapi? Ushaijiuliza swali?
Yeah.
Ulifinya 9 10 yote hivi ukichukua ID hivi zote
Okay, hizi mpya wanafanya hivyo.
Yeah.
ukafinya ukafinya ukafinya.
Wanadua?
Hizi mpya zote ni vidole zote za hii.
Yeah. So wakati uli
So una hivyo
Yeah.
yeah.
right left.
Lakini si itaenda tu na hii moja.
But
Kwa nini eh?
Kwa ID, eh.
Kwa ID itaenda up hiyo moja, but kwa database wako na zote.
Wako na zote. Okay.
bas, thank you.
So ukienda pale mbele uweke hiyo mkono kwa hiyo nini hivi, lazima zote zimatch.
Hiyo ndio kenye nilikuwa nataka kuambia.
So
Kwa ID ni moja, lakini 9 ziko na serikali.
Okay, cause niko nafikiria ati angalia meno cause wanaogopa wewe ni hatari kwa umma.
Hapana.
Wanaangalia meno.
Hatari kwa umma na wakina umma.
Yeah.
Umma labda, umma na uma uma watu.
Yeah.
Yeah.
So
Uma.
So they have to take your full details.
Mm-hmm.
Wewe umepatikana na bunduki, kidole yako. Mwafrika, acha nikwambie, huwezi jifichia serikali.
Yeah, najua hiyo, tunajua.
Mm.
Serikali ni ya serikali kali.
Si hata hii wiki Tuju amejaribu.
Saizi Mwafrika, saizi hapa hivi kwako kukirobiwa hapa saizi.
Mm.
Kwako kukirobiwa hapa. Kuna vitu mingi sana gavana angalia. Ona, hata kama nilikuja nikashika hii kiti. Hata kama nilikuja nikashika hii kiti ama niliwacha jako yangu, hii jampa yangu, kitu kidogo tu. Mwafrika nimepatikana walai. Juu moja kwa nini? Watakuja waangalie, okay sawa. Huyu jamaa imerobiwa, walikuwa wangapi? Walikuwa watu kama watatu. Walikuwa watu watatu, ndio. Na walienda na nini na nini, walichukua kamera, wakachukua pesa, wakachukua kila kitu na malaptop. Kuna mtu ulijua ati hakuna mtu mimi najua. Wanaanza details zao si kama CID. Unaona mahali ule mwizi alishika hivi, iwe ni ile popote kwa hiyo ukuta yote. Kuna kitu inaitwa dusting inapigwa ra.
Inaonekana hizi vidole zake. Ikishapigwa hizi vidole zake inatupwa kwa CID headquarter.
Usahau mic.
Usahau mic.
Ikishatupwa kwa CID headquarter, inaangaliwa computer iko na memory more than 20 years. Umeelewa? Inapigwa haraka haraka. Wanaangalia huu ni Wycliffe Walimbo, kumbe nalibia huyu jamaa. Unaelewa?
At least hapo umesamea wasapere hapo.
Location yao,
Yeah.
location yao, huyu ni mtu wa Vihiga. Wapi anaishi Shakahola, wapi mali fulani mali fulani. Nyumbani chifu wao mtu fulani. Chifu anapigiwa simu. Habari yako chief? Unapigiwa na Buruburu Police Station. Kuna jamaa tunaona ako kwenye on the run. Ametoroka wapi? Upande wa Ushago. Anaitwa fulani na fulani. Enda kwa kijiji yao iko mahali fulani, angalia kama kijana yuko boma. Then kama ako kwa boma mchukue, kama ile kesi yenye uliona, kuna kijana alienda akachukuliwa akaenda akauliwa uliwa mysteriously. Sijui kama uliona hiyo kesi. Ule mwenye watu walikuwa wana demonstrate
Yeah.
Yes.
alichukuliwa, sijui akuja akapelekwa kwa jela yao, akapelekwa kuja kuliwa Central.
Mm.
Kesi kama hiyo. Nasema kupatia example yani. So wanakuangalia, wanajua huyu msee ako hapo. Chief anakuja anasema haya ako kwa boma. Kwa boma Chief anachukua maskari wa hiyo area yake police station, anakuja na kushika. Kukushika unaingizwa hiyo police station. Ukiingizwa hiyo police station, serikali inapigiwa kutoka Nairobi wenye wanakuhitaji kwa kesi umefanya ya Mwafrika. Inakuja rrrr na Subaru mpaka hapo. Unachukuliwa, uongeleshwi, unachukuliwa rrrr, unajipata uko Nairobi. Mwenye anakuangalia Mwafrika ni aje, unajua huyu msee, hebu angalia sura, huyu msee ndiye alikuwa. Umeelewa? Umepatikana hivyo na kitu kidogo tu, ni ile tu ulishika place fulani ama ulishika hii chupa. Unasema ni aje, huyu msee alikaa mimi kenye niliona alishika hii chupa. Umeelewa? So serikali ni ya serikali kali. So they go deep deep. So that's why watakuchunguza meno juu ya koti for the record, waangalie huyu mtoi kama ameshakoma, isikuwe na complain baadaye, haya hajachukua ID ndio juu alikuwa jela. Unaona? After hiyo akishakoma, kulingana na wale paralegal washamtrain wakajua, akajua kwa ngori.
Mm.
So wanamuonesha ye kwanza mmoja amewekwa rehabilitation center.
Mm.
Si ati ako kwao hiyo miaka yote.
Mm.
Kama aliua msee na miaka 12, unaona?
Yes.
Amemaliza miaka 6 hapo kwa rehabilitation, imekuwa ni kama home.
Mm.
Lakini ako na kwao, mother yake yuko, buda yake yuko, lakini buda yake anajua alifanya ngori, mtoto wangu akoje?
Yeah.
Atachukuliwa huyu mtoi after 6 years. Akishachukuliwa after 6 years, huyu mtoi ataenda kotini. Kotini ataambiwa ni aje, wewe umepitisha umri, huwezi kaa sana watoto wadogo. Watoto wadogo kesi yake ilikuwa ni aina gani? Kesi yake ni hivi na hivi na hivi. Hiyo yake amefanya mada. Umeona? Anatupwa huko. So labda mpaka itumwe Court of Appeal. Court of Appeal ndo labda sasa wakuje wamsikie, isomwe. Na Court of Appeal inaangaliaga kama judge alifanya tu makosa kidogo.
Yes.
Haiangalia kitu kingine. Judge, usidhani ati Court of Appeal inaweza kuja kuachilie.
Mm.
Court of Appeal una appeal ndio ionekane na wapitie faili yako waone kama magistrate alifanya makosa yoyote.
Mm.
Unaona?
Mm.
So wanaangalia venye magistrate alifanya judgment yako kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wanaangalia. So kukiwa na any benefit of doubt, any benefit of doubt, ile inaweza kuwa hiyo ndio benefit of doubt inaweza kuwa definitely.
Mm. Mm. Mm.
For example, sahi nimeshikwa, niko kotini na kutafutia benefit of doubt ndio uelewe kenye namaanisha.
Mm. Mm.
Niko kotini, nimestakiwa pale na mada
Mm.
ama mada.
Mm.
Hakuna mtu chaguaga defilement, eh?
Yeah.
Because hiyo ni kesi ingine ya kiraya.
Mm. Mm.
Ama tuseme tu hiyo defiler.
Mm.
Ah, zi. Hiyo tusiseme.
Mm. Mm.
Haya, umeletwa na mada. Magistrate amekwambia inamo tarehe fulani, siku fulani, masaa fulani, eneo fulani ulipatikana ukiwa na marehemu, umeua mtu fulani, ukweli ama ni uongo? Utasema ni uongo. But sasa shida macho, mada yote isikuwe na witness.
Mm. Mm.
Robbery ni mbaya kuliko mada.
Yeah, witness.
Robbery ni mbaya kuliko murder. Murder lazima ikuwe na witness. Huwezi kesi na maiti bana.
Mm.
So lazima kuna mtu aliona.
Mm.
Mtu kama hakuona basi hiyo kesi imeisha.
Unless kuna fingerprints na vitu kaa hizo.
Labda ifuatiliwe, lakini na hata bado ikiwa na hiyo fingerprint na hizo vitu zingine zote utakesi, lakini utaachiliwa na inaitwaje, manslaughter.
Mm.
Lakini murder,
Manslaughter ina depend.
manslaughter ni ile uliua kwa bahati mbaya, lakini nakwambia
Hawezi dedisha.
Mm.
murder inataka mtu mwenye aliona ukiua.
Mm.
Unaona? Mimi nimeona huyu jamaa kidungo ukisu.
Nani kuna mtu alimuona kweli wewe? Si hivyo wewe. Si huyu mtu anaitwa Joy.
Mm.
Joy hakuna mtu alimuona. Anaitwa Joy ama? Kwa anaitwa Joey.
Jua.
Yeah, Joy.
Joey.
Mm.
Yeah.
Joy kenye na mlink sasa, unaona hii gate man.
Yeah.
Na kulikuwa na mshahidi sasa ndiye alikuja akajiweka kama witness akisema alikuja na kofia ya purple. Tena akakuja akasema sijui aliregister mara mbili. So they took you as a witness. Unakuwa crown witness upande ya serikali. Unakuwa crown witness upande ya serikali. So hiyo ndo kenye serikali inatafuta mtu wa kusema unanielewa kama witness.
Yani bado Kenya tunasemaga crown witness.
Ya, kuna crown witness, yani ni ile mtu anatetea serikali ndio upatikane kwamba uko na ngori
So unajua kwa nini tunaitwa crown, anaitwa crown witness?
ya mtetezi wa upande ya serikali.
Unajua kwa nini anaitwa hivyo? Si nyinyi mnajua?
Mm.
Si ni juu ya Queen Elizabeth jo.
Eh.
Yeah, the crown, like the Commonwealth. Bado tunasema crown witness.
Basi wao huitwa crown witness. Hiyo ni lugha ya koti.
Oh shit. Because Brito inakuwaga hivyo crown, because si unajua
Mm. Mm.
Yeah.
as much as kuna prime minister, bado the crown, the queen,
Mm. Mm. Mm.
Juu kuna witness,
the king, saizi ni King Charles. Yeah.
kuna
Oh damn.
prosecution witness number 1, prosecution witness number 2, prosecution witness number 3, prosecution witness number 4.
Mm.
Na kuna prosecution witness crown, na kuna crown witness.
Mm.
Umeelewa? Kama ni mada wewe uliona, wewe una kesi na mimi.
Mm.
Unaona? Lazima nita kesi na wewe juu wewe uliona.
Kuna vitu mingi 'cause vile amesema hivyo pia nimeniremind. Hata hiyo kuita makarau kuwa na kirauni,
Kirauni.
Mm.
'cause they were representing the crown.
Na crown.
They
Crown.
Ah.
were gonna represent the crown.
Ah.
So yo, oh, kite.
Si lazima uheshimu crown. Hata umoja koti watu wanaogopa juu ya crown.
Mm. Mm.
Koti kwagi ni juu ya kitu kingine. Heshimu, unasikiaga heshimu crown.
Yeah.
Hata kuna wimbo unaimbiwa ukikuja Kenya, heshimu makanga, ogopa makanga, ogopa na uogope na crown.
Mm.
'Cause vile, hizo nashinda nikiuliza vitu mingi. Pia vile tulikuwa na nani hapa, Big Fish.
Mm.
Big Fish alikuwa anatuambia juu ya yeye alienda hapa Wilson, eh? Hii jela ya Wilson. Na alikuwa anasema the first thing waliambiwa ni Cairo. Ilikuwa ni piga Cairo ama ilikuwa nini? Ile kusquat. Kusquat tusema ni?
Kaba.
Oh, hiyo kaba. Oh, ilikuwa ni kaba.
Mm.
Alafu ati ukiambiwa usipokaba in time unakanyagwa. So nini iko aje? Kamiti ni different. Kwa sababu anasema ati ukiingia pale hiyo kaba.
Jela, yani hiyo ndo jela.
Mm.
Kitu ya kwanza, ukienda kotini, ukifungwa, jela ni kutengwa na mwanamke kama wewe ni mwanaume, ama kutengwa na mwanaume ni kitu ya pili. Jela ni kutengwa na maisha ya dunia. Ile ni dunia ingine. Unaona?
Ambia Zaka ametujoin later. Mwambie vile jela inamaanisha nini?
Ile ni dunia ingine. Jela inamaanisha jione eneo la ajabu. Ile ni L.
Na ajab.
Ile ni L, my brother.
Mm.
Uko sasa kwanza
Oh.
Pale sasa ndo mahali unapata sasa kukaba. Hiyo ni hesabu.
Mm.
Hesabu mja jela, hesabu inahesabiwa mara ngapi? Inahesabiwa saa 4, okay, inahesabiwa saa 12, inahesabiwa saa 4, inahesabiwa saa 6, inahesabiwa saa 9, inahesabiwa saa 10, inahesabiwa saa 12, inahesabiwa saa 1. Hesabu ni 7 jela.
Mm.
Hiyo ni kukaba. Popote ulipo, ukisikia tu ni hesabu, kengele imepigwa tu, mali huko inama.
Una squat.
Unainama, unakaba. Umeelewa?
Mm.
Kwa sababu usipokaba ni rungu. Kichapo cha umbo msikitini. Unapelekwa cell.
Mm.
Mja jela, kuna jela ndani ya jela.
Mm.
Umeelewa? Pasua 2 3. 2 3 inakuwa line ya mtu 5 5. 2 huku, 5 huku. 2 huku, 5 huku. 2 huku, 5 huku na mna squat.
Unaelewa?
Mm.
Sasa hapa katikati 2 3 mtaro inafaa ikuwe hapa katikati.
Mm.
Sasa hiyo ndio hesabu inapita.
Mm.
Sasa inaanza na mfungwa.
Mm.
Mm.
Mfungwa anahesabu 5, inafaa inahesabika 5 5.
Mm.
5, 10, 15, 10, 20, hivyo akienda mpaka ifikishe 6,000.
Mm.
Hesabu ikiharibika, blunder.
Kamiti inakuwaga na watu 6,000?
Mostly ina capacity yake ni 6,000.
Mm.
Oh, okay.
Hiyo ndio maximum.
Mm. Mm.
Hesabu ikiwa mbaya
Mm.
inapitwa sana koplo.
Mm.
Uso ni afande wa chini, rank.
Mm.
Sasa yeye anapita na mfungwa tena.
Mm.
5, 10, 10. Hesabu ikiharibika tena inapita sasa koplo.
Mm.
Sasa huyo ni mfungwa, constable na koplo.
Mm.
Na sasa unapita na unajua umeinama na umekaba, umesweat mtu wangu, magoti fanyi kazi, we ni modhe, we ni kijana, we ni chipukizi, hata kuinama uwezi, lakini utainama.
So lazima unakuwa fit with time.
Bila ni kiboko.
Mm.
Mm.
Mzae wa jela kona nguvu kuliko huku.
So 'cause kila siku nainama, si ndio?
Mzae wa jela kulingana ile chakula yenye anakula,
Mm.
Mm.
anakula maragwe na hiyo maji ya maragwe na uwezi nini haraka, uzeeke haraka yani. Chakula ya jela kuna vile iko, sijui nitakwambiaje. Unapata mzae wa jela anabeba maji mbili za mtungi anapeleka kwa block, lakini wa hapa raia hawezi na umri yake.
Mm. Mm. Okay. Kile nitakubaliana na wewe that mtu wa jela iko stronger, lakini usema zee kiraya utokaga jela inaka imeongeza like 10 years.
Unaweza pata mzae anapasua kuni. Yeah. Sasa hiyo huyo mwenye anakuja amechoka, achoki ati ameisha.
Mm. Mawazo.
Anachoka juu amechanganikiwa.
Mm.
Unaona? Amechanganikiwa mwafu. Mwafu kama mtu ameshikwa amekaa 30 years. Kama mimi nilitoka tu na sikuona, nimetoka nimechanganikiwa, hata siku ya kwanza nikiachiliwa ni vile nimetoka hivi. Nikatoka na kemfa, nikatoka geti ya pili, nikatoka mbio. Juu nilikuwa naona kama nitarudishwa.
Mm.
Nilitoka mbio mbaya.
Mm. Hiyo sasa ni 20 what?
Hiyo sasa ni 2013 hapo 20 whatever.
Mm.
Mm.
Nikatoka mbio juu nilikuwa nimeambiwa stage iko pale chini. Mjua unaambiwa sasa umechanganyikiwa moyo.
Mm.
Vile tangu shikwe sasa ujenzi ziliendelea nini vitu kama hizo.
Mm. Mm.
So nimetupa network. So mimi nikatoka mbio, kutoka mbio nikaenda hapo hivyo kwa stage. Uzuri nilikuwa tuna nguo tu za kama hivi vile nimevaa tu kiraia.
Mm.
Alafu nilikuwa na 70,000 ya kufanya yangu savings na 50 bob yenye nimepatiwa na jela.
Mm. Mm.
Ukitoka ukiachiliwa
So ulikuwa unataka na 70K jela?
savings zangu za
Kwani?
Mm.
kudaka mkwanja. Si tu nakwambia tulikuwa bado tunadaka mkwanja.
Oh.
Oh, call center.
Tuma kwa hii pesa usitume kwa hii pesa.
Mm.
So
Maanisha hata maanisha haukuwa reformed basi.
we had some savings. Ngoja nikwambie Mwafrika.
Haukuwa rehabilitated.
Alikuwa transformed.
Mwafrika. If you go there, if you go to Rome, do what the Romans do.
Eh.
Mm.
Mm.
Pale hivyo nobody for you, everybody for himself, God for us all. Wallahi mama yangu aliye mbinguni.
Mm.
Mm.
Hata kama wewe ni muungwana haje, unabadilika wewe mwenyewe unakuwa mtu mwingine different.
Mm.
Na si kupenda kwako.
Alafu
Mm.
Wallahi hata kama ulikuwa unauza nyanya,
Mm.
mm.
jela ndo mahali unapata hata ule mtu wa mama mboga ni
Mm.
Alafu nini?
different.
Iza but niko sure last time nikuuliza but nimesahau. Ulikuwa umefungwa miaka ngapi?
10 miezi 6.
Ulikuwa umefungwa miaka 10 miezi 6.
Nimesota miaka 10 miezi 6.
Like judge akiweka chini, akiweka pop up, alikupatia miaka ngapi?
Kijana mimi yako nifunga. Mimi nimepiga rimandi.
Remand hiyo miaka yote?
Buda, sasa kwa nini hujaisikia hii story vizuri?
I think ulitupigia ni vile Musa wige vitu.
Mm.
Mimi
Cause kile na try kuunderstand ni cause wewe unasema miaka 10 but ukicount inatokea tu miaka 7 cause unasema ulienda 2006.
hii miaka ni mob.
So kwa ulitoka 2013 basi ni miaka 7. Sasa sijui kama network ndio imepotea juu ya
Sasa kesi yangu nilifanya makosa kidogo.
Mm.
Ngoja nikuelezee nimetoboaje hii 10.
Mm.
Vile nilishikwa Embulbul, mimi vile niliingia neti kama rumandi.
Mm. Hiyo kwa 2006.
Nilianza kesi, alafu mjua sikuwahi shikwa.
Mm.
So sijui nianzie wapi na nianzie wapi.
Mm.
Sina do, we are not well off kwa familia.
Mm.
Sina mtetezi, sina mtu ndaanzia.
Mm.
Nikamua sasa hapa ni only the strong survive.
Nimeingia, lakini kuna mabeste wangu wa mtaani nilikuwa nishazoeana nao huko, ndio nimewapata huko, at least wananisaidia kusurvive. Wakina Mesatek, wakina nani, wakina Rigo, wakina Crocodile Mamba, yani mabeste tulikuwa tuna grow nao mtaa.
Raini tu Crocodile Mamba.
Crocodile.
Crocodile Mamba sura yake ni kama mamba ukweli. Ukimwona hivi ni mamba. Ni mamba live live. Mamba. Mimi nakwambia ni mamba. Yule ni mamba, Crocodile Mamba. Tuko na Mesaya Teko. Tuko na Rigo na Cisco ni Gawan Charlie. Cisco ni ule mwenye alikuja kauliwa dakika mwisho hapa Kibera.
Ni Gawan.
Ni Cisco ni Gawan ile wakati wa unakumbuka Cisco akiwa kwa fashion enzi ya hiyo kitambo. Cisco ni Gawan unleash the dragon.
Oh.
Hey, I wanna
Oh.
Cisco nigga one.
unleash the dragon.
There's a
Sasa yeye nalikuwa mtaa, yani amedai nywele yani zile za Kisisco endo mpaka.
Sasa aliangushwa kidu nini?
Sasa mmoja alienda jela. Sasa hao ndo yeye alikuwa kinara jela by the way. So vile alikuwa kinara, venye mimi niliingia huko, hao ndo
Si unasema aliangushwa, wacha tutarudi back to jela.
Ndio nataka Nataka nimtoe hiyo jela sasa ndio angushwe.
Alitoka jela. Okay, sawa.
Juu nikikuonyesha vile aliangushwa, hatarudi kwa mwenye vile survive naye.
Okay, sawa. Hizo ni story zako ni.
So vile nilitoka, vile niliingia huko, yeye ndo alini hold. Akanambia, boy wa mtaa, msanii. Juu alikuwa anajua mimi ni msanii. Msanii umefika hapa, rada kuna kwaje? Wakaniambia soma ukuta. Ukuta imeandikwa kuingia rahisi kutoka ngori. Buda, mimi kusikia hivyo, mimi nadhani mimi kwa roho yangu naona ai. Maisha ni kama kawaida, mimi hata natoka kesho, mimi mja hata sina mambo. Oh, buda, nilikaa jela. Sasa hapo ndo nikakuja nikapata watu ambaye waliniongelesha, au majaji sasa wenye wameshikwa huko ndani. Nikapata mawakili wenye wako huko ndani, wenye wanataka uwanunulie sigara ama wapatie so ama so mbili juu wamesota jela kupatia do ni ngumu, wakufundishe kukesi ama wakuoneshe vile utafanya, wakuchambulie kesi. Wanaitwa wachambulizi. Jela wanaitwa wachambulizi. So hao wachambulizi ndio waliniambia usikuwe na haraka kwenda raia, utanyongwa. Unaona? Usikuwe na haraka utanyongwa. Kawia ufike. So mja mimi bado sina rada vile lakini yenyewe pia nikiangalia watu wananiambia tu hivyo, si mmoja, si wawili, si watatu. Wanaambia huko ni kwa majambazi sugu, siko kwa majambazi hao ya kesi za nyanya, za kitunguu. Niko kwa materrorist na kwa mamadara. Nikasema sawa. Nikakaa hapo nikachambua kesi, wakanambia leo, sasa ndo kila siku lazima nipitie kabla niende kotini. Wananiambia leo endo inue mkono, sema upatiwe statement. Hivyo. Mwezi inaenda, unapatiwa relocation. Mwezi inaenda. Wanaambia sasa this time enda sema usikii mzuri hauko tayari kufanya hii kesi mpaka umalize kuchambua kesi. Hujajua bado kuchambua kesi. Sasa hata nimwambie huyu msee, nimwambie huyu msee, kuna wakati ningepata kitu kama hiyo hapo chini.
Zingine ni hauitaki karibu.
Hohem. Oh, inaitwa Hohem.
Yeah.
Hohem. Naona hata mpaka saa hii mimi ningeipita. Kwa sababu sijui.
Yeah.
Juu jela inarudisha msee nyuma, haiko digital. Unaona? Mimi nimekaa huko hiyo miaka yote. Ni ile siku yote nilitoka nikakimbia nikapanda mat, kupanda mat kufika tao nilichanganikiwa hata juu mimi sikuachaga flyover.
Oh, damn.
Kibaki ndalinitoaga lakini sikuachaga flyover. Sasa vile mimi nakaa mimi nachanga mimi kwa mat nilikuwa nimekaa hivi. Kwa niso. Sasa watu walikuwa washindwa na dangu ni gani juu mimi nimekaa hivi najaribu kuangalia hiyo flyover. Unaona?
Inaendaje?
Juu sikuacha. So inanichanga sasa mpaka yani nasema nikienda nifike home naweza ambia mse mwenye anajua hii area nirudishe niione vizuri. Unaona? Mpaka hata nimerudi na yeye, nimeshapanda juu, alikuwa anaitwa Kevosonko. Nimepanda juu, niko juu ya hiyo flyover. Ananitafuta, ananipigia simu, nilikuwa na katululu.
Ananipigia simu ananiuliza, kwani uko wapi? Namwambia kuja kwa hii nyumba ya green hapo utaniona.
Mm.
Ananiambia uko wapi? Namwambia kuja first floor kwa balcony utaniona.
Mm.
Ananiambia hiyo si first floor ama balcony, hiyo ni flyover. Kumbe mimi nimesema kwa flyover, mimi naita balcony.
Yeah.
Ushamba ile kitu iko. Yaani jela inakurudisha ushake.
Mm.
Mm. Mm. Na sasa nini kwa takuuliza?
So
Hujatupatia story ya Nigawan. Si tumalizane na Nigawan ndio tuende hizi story mob.
sasa hii time yote nimekaa jela ndio ni survive hii tulikuwa
Kusaa tuko kwa niga tu.
Mm.
tunaongelelea
Mm.
Yeah.
hii muda yote nimekaa hiyo miaka 10 haje.
Mm.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Mimi nimeshinda jela ni ukikawia ufike, na ukikawia ufike jela ni mali, usikuwe na haraka ya kutoka juu unaweza nyongo, juu kesi pia si ya mandazi ama si ya nyanya, ni
Mm.
Mm.
shingo yangu natetea hivi, na hiyo kati ilikuwa ni hivi wachiliwe mnyongwe.
Mm.
Mm.
So saizi mimi ni muoga, once uko jela jua umetenda, hadi ile koti ndio kuachilie kwambia hukutenda.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
So kulingana na vile nimeongeleshwa na vile kunaenda, so nimeingia ile jela, mimi nimekaa 2 years kwanza, mimi nimerukisha kesi hizo ni za uoga.
Mm.
Oh, mimi ni mgonjwa. Oh, meno inaniuma. Oh, sisikii poa, napatiwa court order.
Mm. Mm.
Medical ground wage nasikika sana.
Mm.
Ukitaka kuweza mtu siku yote kotini, hata wewe Mwafrika,
Mm.
Mm.
siku yote hata kama ni mheshimiwa. Wewe unagi hata waheshimiwa wakina Mbuvi Sonko wamekuwa kwa kina waheshimiwa wakubwa wakubwa.
Mm.
Wakipatikana kwa kesi wanasemaga ni wagonjwa, wanataka kwenda hospitali kwanza.
Ni wagonjwa. Mm.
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 First of all you make medical ground.
Mm.
Mm.
Medical ground inasikika kotini, iko powerful sana. Umeelewa? Inasikika.
Mm.
That's why unajua mtu kama Mike Mbuvi ule ni jailbird.
Mm.
Ni mjela mwenzangu yani.
Ndege ya jela.
Ule ni mjela, anajua Kenya, hata kama ananiona anajua Kenya mimi nasema.
Mm.
Ya hakuna jela hajaingia.
Mm. Mm.
Ni jailbird.
Mm.
Na Mike Mbuvi Sonko pia si fala.
Mm.
Ule ni ordinary.
Yeah.
Kwa sababu hata watu wamemzunguka wenye ameweka karibu na yeye ni wajela.
Mm.
Mm.
Na mjela huwezi msimamishia ground ni isimame. Juu yeye anatengenezaga hiyo ground.
Mm.
Hawa jela hata PA wake ni best yangu, alikuja akakaa kwangu Jawe.
Mm.
Hata kama Jawe anasikia anajua huyo PA yake ndo Jawe.
Mm.
Huo Ria.
Mm.
Jawe, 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 Jawe.
Pia shaenda kajela.
Huo ni PA wa si huo pia ni mjela, si alikuwa na Mr.
Mhm.
Kamiti.
Mm. Yeah.
Hata kitoka alikuja kuishi kwangu.
Alikuwa Mr. Kamiti. Pia Kamiti mna
Kuna modeling hiyo time ya kufurahisha tu wafungwa.
Kuna beauty pageant.
Yeah, jo.
So Sonko ni mtu amezungukwa na maneti na kona uneti.
Mm.
Mm.
Ni ordinary, ule ni mjela.
Mm.
Mm.
So hata ukimguza kidogo unasikia nakwambiaje, mimi mgonjwa.
Mm.
Na ni kibare tu ilipita miss.
Mm.
Umeelewa? Juu anajua hii ground itanisaidia hapa mali nyinyi mnaniona, itanisaidia kotini.
Mm.
So mimi nilikuwa najitetea na ground za medical, medical, medical 2 years. Lazima ujitetee 2 years.
Mm.
2 years ukiongoja kesi ianze, hauko tayari, hauko tayari.
Mm.
Wakati hauko tayari, walalamishi wako tayari.
Mm.
Wakati wewe uko tayari sasa ushaiona sasa ground yangu imesimama, walalamishi hawako tayari.
Yeah, washa give up.
Oh, unasikia mlalamishi ameenda matanga.
Mm.
Mm.
Ameenda for 6 months, patiwa nafasi kwanza waende wazike, watulie, wamone, alafu dakika mwisho kesi iendelee, unatupwa tena huko 1 year.
Mm.
Umeelewa? Haya, oh, walalamishi oh, wameenda ng'ambo, wacha warudi. Hiyo ni kiongozi wa mashtaka anatoa.
Mm.
Prosecutor. Wanaitoka viongozi wa mashtaka.
Mm.
Anatoa ground imesimama, ndio kesi yako iruke.
Mm.
Juu pia uliwatesa kuanza kesi, pia wanakutesa ukaekae uozeoze jela.
Mm.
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 Unajipata umesukuma miaka 4. So wakati wewe uko tayari, wale wako tayari, na wakati wale wako tayari, wewe uko tayari. So mpatane mkiwa tayari nyinyi wote, kesi na guruma.
Mm.
Na kesi ikiguruma ndo kesi na hao watu wote. Mimi nimekesi na watu 16.
Mm.
Nimekesi na Gufu Gama Duba, Kulu Matoi Denge, Mohamed Dida Diba, Bernard Marete. Nimekesi na arresting officer waine, hayo waine.
Ayo wanne nani?
Hayo ni investigating officer.
Oh, okay.
Au wengine akina
Na witness wanne.
Oh, okay.
Angine.
IO.
Yeah.
Ayo.
Unajua sometimes unatuko
Tutabonga juu yake.
Wanaitwa ayo.
Sana anibamba juu ya accent zake 'cause mkubwa wa mastaka like hapo ni ujaka inakuja.
Sasa kiongozi wa mashtaka.
Ujaka inakuja Kikamba.
Alafu ayo ni Kimeru, eh.
But tutakam to hiyo story ya ujaka na Kikamba. So tukigo back to us, walikuwa na tuna case now wasi 18 16.
16.
16.
Taja wengine wa kwanza.
Kuna Gufu Gama Duba.
Ilikuwa ulikuwa umeibia mawalalo?
Hao ni Waborana wote wanne.
Oh, okay.
Head of prosecution.
Hao ni Waborante.
Hao ndio ulikuwa umeibia?
Hapana, sasa inasemekana na mashtaka ya kwamba nimewaibia.
Oh, okay.
Yeah.
Okay, so hao ndio ulikuwa umeibia. Sasa tuendelee.
Yeah. So tumia the right word.
Yeah.
Hao ndio ilikuwa hao ndio walalamishi.
Mnamo.
Gufu Gama Duba no, unanielewa? Kule Matoi Denge siwezi sahau because hao ndio wameniweka jela, nimesota hata saizi wananiona hata najua. Na unaona mwenye aliniweka jela. Nilikuwa naishi Mbulbul. Wakati niko jela nilikuwa speaker. Nikiwa speaker kazi yangu ni kuonanisha watu. Naenda nachukua wafungwa na ile karatasi ya kuonana. Nakuja na kuita. Mimi nilikuwa mimi najua wafungwa wote 6,000 na majina zao wote na mahali wanalala. Nilikuwa nimekaa hapa kama mimi memory yangu iko sawa. Hiyo ndio ilikuwa ni job yangu. Juu kila siku unapata kuna mtu unapata na karatasi yake na jina yake kila siku ametembelewa. So najua kama yuko. Nikiona ni Steven Onyango, najua Steven Onyango ako block A house number 10. Unaona? Naenda hapo nije Steven Onyango, sauti ya kuonana, umetembelewa. Twende hivi. Umeelewa? So kuna day nilitumwa niite jamaa fulani alikuwa A block house number 2, sitamsahau, Mborante. Mslimi hivi mrefu. Tukaenda naye mpaka kwa kioo. Kama mimi si lazima nikupeleke, mimi ndo naweza penya, huwezi pita hiyo jela, huwezi patrol bila mimi kama speaker. Nilikuja nikakuwa pia na tujidimanga dimanga tucheo cheo. Juu huko ilibidi sasa only the strong survive huko mang'aa ndio survive. Yeah. Sasa ikakuwa pia tu cheo cheo pia huko umepata pata kulingana pia ile muda umekaa na discipline. Maskari unaangalia discipline alafu anakupatia kazi ile unaweza sukuma nao namba siku zako ziisheishe. So wakati nilikuja nikaitoa kijana kwenda naye kwa kioo, juu mimi nilimpeleka na ni lazima nimuonanishe mtu mwenye amekuja kumuona. Nikifika kwa kioo nilipata ametembelewa na mwenye alimeniingiza jela.
Ooh, yeah.
Nilipata nilisimama kwa kioo akiongea, kwanza nikiangalia hapa hii gate ya Kemfa hii ya kuonanisha, niliona complainer wangu akiingia.
Mblena.
Sasa complainer wangu sasa mwenye tunasimamaga naye kwa koti, maborante wanaingia. Ai, nikajiuliza kwani hawa watu wananifuata mpaka jela, shida iko wapi? Umeelewa? Kidogo nikasema hapana. Nikaona ukiambiwa na ofisa wa serikali ikiwaambiaje waingie upande ya kuonana hivi, waende waonane. Na mimi nikawashwa. Nika make sure nimetaka kujua wamekuja kutembelea nani, juu mimi sijaitwa. Unaona? Kwenda kwa kioo nikapata kumbe huyu jamaa nimetoka kuita ndio amekuja
Mm.
wamekuja kuona.
Na wewe wenyewe ulikuona?
Hawakuniona.
Oh, okay.
Mara kwanza hawakuniona kama nimemuita. Walikwanza nikawapatia nafasi wakaongea, wakaongea, ikakuwa senye kijana anataka do. Sawa, kwenye kijana anataka do, mimi lazima nimtetee kwa maafande, wapatiane kwa welfare. Nikamwambia, nikaenda hapo nikamwambia, mpaka nikamwambia habari yako Gufu Gama. Akanambia mzuri. Akaniangalia akatoka. Au kaa kwa hiyo kioo. Akaenda akashughulika. Nikatoa huyo kijana tukarudi naye mpaka block. Kurudi naye block, nikakuja nikauliza huyo kijana chini ya maji. Nikamuuliza niaje brother? Poa sana. Wewe mwenye ulikuwa umetembelea, just sitaki kumuonesha kwanza. Ni nani wako? Akaniambia ni baba ya? Ni baba yangu. Nikamuuliza ni baba yako eh. Na ni kesi gani imekuleta hapa? Akaniambia ni mada. Nikamuuliza mada ya nini? Nikamwambia niliua mama yangu. Umeelewa? Kijana sasa. Bwana baba yake ako na mabibi wawili, sasa aliua bibi mmoja.
Oh, like Mama Kambo.
Mama wa, either wa kwanza ama wa kambo.
I guess. Mm.
Nikajua okay, kumbe ule jamaa ndiye aniwekelee hii kesi yote nifikishe mpaka hapa jela, ni hasira ya mtoto wake ako jela, so he doesn't care.
Mm.
Mm.
So hata mimi nikiwa jela na mtoto wake ako jela, yani kwangu he doesn't care, yani umenielewa?
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Hana hiyo ni not empathetic.
Yani sasa hiyo ndio kenye inakuja kwa kichwa wangu.
Mm, mm, mm.
Ndio maana huyu msame ni ananisotesha hapa bure. Huyu msee hawezi kuwa na huruma na mtoto wake ako hapa.
Mm, mm.
Unaona? Na yeye mimi nikafanya nini? Juu niko jela.
Yeah.
Nikaamua sasa hapa mimi nafanya pia mi blackmailing.
Mm.
Si mimi ya babake ndo ameniweka hapa. Na mimi naumia hapa.
Mm.
Sina watu wetu wenye wananitembeleaga. Sina pesa ya chakula.
Mm.
Sina pesa vile, sina matishu, sina nini.
Mm.
Nikamwambia habari yako ndugu yangu. Pigia babako simu.
Mm.
Shika simu, nikampatia mpaka simu. Nilikuwa na simu yangu ya ukora ya jela.
Mm.
Mm.
Nikampatia katululu fulani hapa apige. Akapiga. Nikamwambia akishapiga, yeye hajui.
Mm.
Mm.
Nikashika. Nikamwambia habari yako modhe, mzuri sana, ni Eric. Ati oi, kijana, haki tafadhali wachana kijana yangu, huo ni kijana yangu, usimguze, usimshike, usimfanyie chochote. Haki tafadhali chochote unataka nitakufanyia, nitafanya nini? Nikamwambia mzee, sasa wewe kijana wako ndio mimi nalala na yeye hapa kila siku.
Mm.
Sasa wewe jua kuanzia leo mzee, mimi nitakuwa nakula nyama juu ya
Mm.
ama mbaya mbaya na kijana.
Mm.
Ama upate tumeuana na kijana hapa jela.
Mm.
Ama wewe kama hutaki tutoe wote. Wewe si umenishika bure.
Mm.
Mm.
Bas, wewe nitoe.
Mm.
Oh, usijaribu, unataka aje? Unataka aje? Nitumie pesa. Akatuma 2000 ya kwanza.
Mm.
Baba amesema nikutumie, nikamwambia sawa. Nimekula huo mzee nikiwa jela, hata tukipatana naye kotini nimemkula miezi kama 7.
Mm. So ukipata na kotini sasa hatestify sasa.
Anakuja tu ile macho ngumu, ni macho si mmoja complain na si mmoja.
Mm.
Kulikuwa na Gufu Gama, Mohamed Dida, kuna Matoi Denge,
Mm. Mm. Mm.
kuna assistant chief, kuna chief assistant chief, mzee wa kijiji na witness wa mzee wa kijiji.
Mm.
So the end of the day,
Mm.
So alifungwa na community.
A danger to the community. Eh?
sasa ule mzee ananiweka mimi niumie zaidi.
Mm.
Bure tu, kazi yake ni kusema anarukisha kesi, anarukisha kesi, anarukisha kesi, anarukisha kesi.
Mm.
Buda, nimesota.
Mm.
Nimesota, nimeumia, nikakuwa mpaka sasa mimi ni mjela. Yaani sasa hapa ndio home, mabesi walikuwa wananiambia sasa hapa ndio home.
Mm.
Hapa ndo una survive, toa akili yako huko. Bibi yangu nilikuwa nimemwacha raia, alikuja akaolewa.
Mm.
So hakuna life ingine niko nayo hata huko raia.
Mm.
Nilikuja sasa mimi niko tu.
Mm.
Nikasema sasa mimi na kesi yangu, either nitoke ama niachiliwe.
Mm.
Ama nibaki, ama ninyongwe jela. Unaona?
Mm. Mm.
Ama ninyongwe.
Mm.
Unaona? So the end of the day
Mm.
Unajua hii kitu yake hata haikai sehemu by the way.
Hiyo ni ringtone ya kufunga.
Unajua imehang hapa.
Eh. Unajua ni kwa nini? Historia kama mjela.
jela hii ni iPhone Pro Max, iPhone 17 Pro Max.
Eh? Mm. Okay.
Katululu aka Katululu.
Mm.
iPhone Pro Max.
Naiona je, kuna macho nne.
Hii unaona mwenye nimekata simu yake ndiyo alinipatia kutoka Dubai.
Mm. Mm.
Alinipatia iko huku.
Mm.
Alinipatia tu hiyo, alinipata nikihangaika hangaika, unajua sisi tu tunahangaika tu Kanairo, Kanairo tu.
Mm.
Wacha ni Guoxandre Nairobi.
Mm. Umbwa inasumbuka Nairobi.
So mse
Mm.
Guoxandre Nairobi.
Mm.
umepatana kokoti na uko na mtoi wake.
Ni gufu gama.
Sasa huyo Gufu kama Duba sasa tumepata naye. So wakati siko tayari, hawako tayari. Au mmoja Kenya walifanya, walitaka mimi nizidi kuoza jela.
Mm.
Ndio maana walirukisha makesi kwa muda mrefu.
Mm.
Hata ile wakati niko sasa tayari kwanza kesi ilikuwa hawa wako tayari.
Mm.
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 Wakati wote sasa vile mimi nilikuwa narukisha au narukisha mpaka sasa ilifika mahali nimekonda, nimehara, yani nimeisha.
Mm.
Mm. Mm.
Nimeisha nguvu, sina watu wa kunitembelea, maisha yangu tu yani niko tu peke yangu tu.
Mm.
So ni mimi, the hardest way is the only way.
Mm.
Mm.
So lazima tu hii koti ndio either niachilie ama mimi ninyongwe.
Mm.
Mm.
Eh.
Juu option ni mbili na kuna cash bill.
Mm.
So hapo ndio baada ya all those years walibadilisha magistrate kutoka kwa Maundu court number 3 wakaingiza Grace Nzioka, huyu mwenye alisimamia kesi ya Joy.
Mm. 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 Oh, kutoka kwa Maodo.
Sasa
Mm.
Mm.
yeye ndo alitoka, Maundu alitoka alafu yeye ndo akaingia.
Unajua Maodo inamaanisha nini?
Maodo.
Mm.
Mm.
Maodo, Modo wa nyoba ama
Maodo ni mambo, si ndio?
Mm-mm. Maodo.
mambo.
Eh, things.
Maundu basi ni Maodo ni mambo. Huyo Maundu alikuwa na mambo
Eh.
Eh, mm.
bana.
Mm. Mm.
Kuna siku nimekuja nikiogopa kesi bwana. Mimi naona tu, mimi naangalia kunyongwa.
Mm.
Nimekuja kwa Maundu. Maundu ashanambiaje, kijana nataka ufanye kesi. Nikamwambia mimi siko tayari. Sisikii mzuri.
Mm.
Akanambiaje, nimekwambia ufanye kesi.
Mm.
Nikamwambia aje, mimi siko tayari. Mimi ni bwana mtu wangu sijaifanya kesi.
Mm.
Mm.
Sina pesa ya lawyer. Juu nilijaribu kusanya sanya pesa huko ndani, nijaribu kukomboa lawyer mwenye za kutoa ni Cliff Ombete.
Mm.
Na Cliff Ombete ni more expensive.
Na ama lawyer wako jela hawezi kuja akutetea akiwa kama amevaa kunguru yake.
Ombeta.
Akisema yeah.
Kama wacha nikwambie, sasa wale wanaweza kukusaidia mpaka utoke.
Kuska ni lawyer, si ni lawyer. Mm. But hawezi kuja kutetea.
But hao hawezi, mganga jigangui.
Mm.
Mm.
Yeye yake ni ngumu.
Mm.
Mtu akinyoza jinyoi.
Mm.
Umeelewa? Wewe utamuona yeye amekaa hapo, yeye lakini anaweza kusaidia utoke by the way.
Mm.
Hao ndio walinisaidia mpaka kukesi. Ndio nikigurumisha ngori.
Mm.
Juu Grace alikuja akanambia, akatuambia kwa cell, akanambia fanyeni hivi vijana.
Mm.
Fungeni macho tuombe. Ni mama mwokovu by the way.
Ulituambia last time, eh. Mm.
Fungeni macho tuombe. Akatuombea kwa cell, akasema ni wacheni niombe kitu moja. Kuna makesi ziko mingi sana hapa hivi na magistrate. Majaji wako na kazi mingi.
Mm.
Na mimi nataka niwamalizie haraka haraka mtoke jela, kama mna nyongo mnyonge, kama mnafungwa mfungwe.
Eh.
Nataka nimalize kesi zenyu haraka haraka.
Mm.
Malizeni kesi zenyu haraka haraka. Wewe fikeni hapa mfanye kesi, mimi nitawashughulikia.
Mm.
Mm.
Nikaamua pia mimi nigurumishe kesi. Sasa mmoja jela tulikuwa tunaogopa kugurumisha kwa sababu ukigurumisha kesi jua utafanya kesi ndio magistrate mpaka dakika mwisho.
Mm. Mm.
Hata pigishwe transfer aende Moyale, utamfuata Moyale.
Mm.
Utapigwa transfer Moyale, jela Moyale.
Mm.
Hata
Oh.
Oh, eh.
upelekwe Mombasa, utapelekwa transfer jela Mombasa.
Shimo la tewa, eh.
Mm.
Mm.
So ndo maana wafungwa watakai kuanza ngori.
Mm.
Mm.
Unaona?
Mm.
Juu huyo jamaa ndo alishafungua file.
Mm.
Yeye ndo alishaanza na wewe.
Mm.
Alishakupatia first hearing, second hearing, third hearing na ukaachia hapo katikati akapigwa transfer. So you have to follow your file. Umeelewa?
Oh, so
Oh, so we yako iko imeanza na Maodo.
Sasa mimi nikaona huyu Maondo nikakataa.
Mm.
Nikamwambia Maondo, akanambia, "Hey, ni aje? Anza kesi ama utajua mimi koti ni yako ama ni yangu."
Mm.
Hai, na pia mimi juu nilikuwa nishafunzwa funzwa huko na wachambulizi, majaji wa huko.
Mm.
Mm.
Nikamwambia aje?
Mm.
Mm.
Mimi niko na lawyer, mimi naongoja lawyer wangu akuje nianze kesi.
Mm.
Mm.
Akanambia lawyer wako ako wapi? Nikamwambia nimeangalia kwa hii koti simuoni. Juu unajua kama uko na lawyer hufai kugurumisha kesi.
Mm.
Hiyo ni sheria. Pia mimi nampiga na kisheria juu ni judge.
Mm.
Mm.
Sasa pia mimi namjudge, pia mimi nishaambiwa na judge mwingine.
Mm.
Niseme niko na lawyer.
Mm.
Mm.
Nikasema niko na lawyer. Akaniambia kijana cha mchezo. Nikamwambia niko na lawyer, hata ndo naongoja ndiye aanzishe hii kesi mimi.
Mm.
Akaniambia nako wapi? Nikamwambia ndo najaribu kuangalia ndani ya koti hivi simuoni.
Mm.
Akasema okay. Sasa fanya hivi, enda ukae pale mpaka saa 6 alafu nakuita kama judge lawyer yako atakuwa amefika.
Mm. Mm. Mm.
Saa 6 kufika alikuja akaniambia, akaniita akaniambia kesi zimekuwa mingi, ngoja nikupatie siku 7 ukuje hapo ugurumishe kesi.
Mm.
Nimekupiga reallocation mpaka for 7 days.
Mm.
Nitakutumia PO production order ukuje.
Mm.
Nikasema sawa.
Kwa.
Uzuri hapa in between.
Mm.
Hapa tu katikati baada ya 1 day 2 days, ka transfer kakakam. Si ndio Grace kakakam hapo.
Mm.
Mm.
So Maundo alipelekwa wapi?
Maondo alipelekwa Moyale.
Oh shit.
Mm.
So hiyo inamaanisha ungepelekwa jela ya Moyale?
Manze jo bana.
Damn, okay. Yenyewe mfungwa ana haki jo.
Hata sijui ingekuwaga aje. Alafu sasa manze mimi nasikia tu vile huo msee manze juu wafungwa vile tunakaa huko tunaongea tuna share story.
Mm.
Unaona tu msee amekaa amenyongwa, hey, msee amenyongwa.
Na hapo ndo kuna kesi.
Mm.
Unashinda sasa uanzie wapi kwanza?
Mm.
Nitaanza hii kesi ama mimi ndanyongwa?
Oh, Maundo alikuwa ananyonga watu, eh?
Mm.
Alikuwa like hiyo sa hiyo unamaanisha hiyo ndio hukumu wana get, like the judgment.
Okay, sisemi ati alikuwa ananyonga watu. Let me not say that word.
Mm.
What can I say?
Yani sio unasema like jail,
Nasema
Yeah, like
like ana sentence wase.
kwa file zake tuseme watu wa kunyo, unajua unaweza kuwa pengine ako right pia, lakini ana according to the law, lakini labda kwa file zake wa kunyongwa walikuwa wengi wamefuatana.
Mm. Yes. Okay.
mm.
Yeah.
Na sasa mimi nikiwa huko jela nasikia Onyango ndio yule amenyongwa, anakuja amelia, wanabeba wanaenda kupelekwa kwa mashine ya kunyonga.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Nasikia tena nani ndio yule amenyongwa huko, Kinyanjui amenyongwa, anapelekwa kwa mashine ya kunyongwa.
Kwenda huko Kenya hatunyongagi. Lakini Kenya hatunyongagi. Kwenda Kenya hatunyongagi. Hakuna mtu unyongwa.
Lakini hiyo mashine iko, lakini unatishwa nayo.
Yes. The only person ashainyongwa Kenya, I think the last person, Ochuka,
Ochuka.
Mm.
yeah.
But hiyo mashine iko. Sasa umejua ni bill tu inadiscussiwa na gava. Na in case gava imeshinda ama mtu mwenyewe, juu kuna mtu mwenye anasema wafungwa achilieni watu.
Mm. Mm.
Wafungwa pia bado they are people, wafungwa pia ni watu wazuri, wafungwa wamereform, wafungwa pia wanaweza kuwa na kuna watu walishikwa bure, nini nini ni mareformists kama sisi.
Mm, mm. Mm.
Lakini sasa the end of the day kuna mwenye anasema hakuna, hapana bwana, wafungwa ni watu wabaya sana. Kwanza ukiachilia hawa watu
Mm, mm.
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 Kenya hakuna, hawa watatuumiza vibaya sana.
Mm.
Kwanza wafungwa wanakula chakula bure ya serikali, wanyonge wapunguke hapo jela, washini gurumu wanyongwe. Huo ni lawyer wa serikali na lawyer wa wafungwa.
Mm.
Mm. Lakini unajua kitu moja najua juu ya wafungwa ni wafungwa jo juagi kuget kwa point.
So ni bill ya discussiwa hapo.
Nigga one jo. Tutafika kwa story ya nigga one tutafika sana.
Yeah. As in tumalizie na Grace.
Sha notice jo. Tumalizie na Grace alafu tuende kwa nigga one.
Grace tuingie Cisco niga.
By the time tutasikia story ya nigga one, nigga 3 atakuwa amezaliwa.
Niga alikuwa kinara,
Eh.
Ah, tumalizie Grace.
Niga alikuwa
Mm.
Tumalizie Grace.
Grace. Grace akakam.
So yeah, vile Grace kama akakuombea, kesi yako ilichukua how long?
And then Kinara. Yeah.
Grace akawa